Thank you, Jesus.
Haleluya. Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. For this is the day in which the Lord has made.
Haleluya. Hii ni siku Mungu ametupatia.
Let us rejoice and be glad in it.
Tufurahie na tushukuru.
Praise God. God is worthy of all the honor,
Mungu anastahili sifa na heshima zote.
all the glory, and all the praise.
Haleluya. Na sifa zote. Haleluya.
Great is the Lord and greatly to be praised.
Haleluya. Yeye ni mkuu na anastahili sifa na utukufu wote.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Haleluya. Asante Yesu.
Did he wake you up this morning?
Alikuamsha asubuhi ya leo ukiwa na akili timamu.
In your right mind? Hallelujah. Clothes on your back, shoes on your feet,
Haleluya. Ukiwa na nguo umezivaa, viatu vyako umevaa viatu, umefunika, ukiwa na chakula mezani na Roho Mtakatifu ndani ya hekalu yako.
food on your table, Holy Ghost in the house. Thank you, Jesus.
Haleluya.
Hallelujah. We got so much to thank the Lord for.
Na Roho Mtakatifu. Asante Yesu.
Hallelujah. His Holy Spirit, the precious gift of the Holy Ghost.
Haleluya. Roho wake Mtakatifu. Tuna mengi ya kumshukuru Mungu. Haleluya. Na zawadi ya Roho Mtakatifu, kipaji ya Roho Mtakatifu, neema ya Roho Mtakatifu.
Hallelujah. The songwriter said, out of all the people in the world, he chose me.
Mwimbaji aliimba mwimbo unaosema katika watu wote duniani aliona anichague.
Thank you.
Haleluya.
Hallelujah. Out of all that's going on in the world, rumors of wars and pestilence and disease and death all around me.
Kuniita niokolewe. Amen.
Hallelujah. I still have joy.
Katika vurugu zote zinazoendelea duniani bado Mungu anatuletea yani moyo wa kuwa na shukurani na moyo wa kuwa na sifa.
Thank you, Jesus. For the joy of the Lord is our strength.
Furaha ya Bwana ndiyo nguvu yetu.
And the lesson today is that we owe God a praise.
Haleluya. Na somo la leo linasema tunadaiwa na Mungu sifa.
Hallelujah. We owe God a praise.
Tunadaiwa na Mungu sifa.
You know, the Bible said we persuade men.
Biblia inasema tunawashawishi wanadamu.
I want to not only persuade you to worship and praise the only true and living God, Jesus,
Nataka tu sio ni kushawishi kumsifu na kumwabudu Mungu ambaye pekee tunayefahamu Yesu.
but I want to also encourage you in the Lord.
Nataka pia nikupe moyo katika Bwana.
Hallelujah. To continue to seek his face to be saved.
Haleluya. Kuendelea kutafuta uso wake ili uokolewe.
Hallelujah.
Haleluya.
So we owe God a praise.
Tunadaiwa na Mungu sifa.
I'd like for you to turn, first of all, I want to introduce myself, Elder Cosman E. Sims.
Naomba nijitambulishe, mimi ni Elder Kazmin A. Sims na mimi ni mama mwinjilisti Felicia Buke Sims.
Amen. And we have Jesus Reigns Restoration Ministry.
Restoration Ministry.
Amen.
Hallelujah.
Amen. Amen. Thank you, Jesus.
Amen. Asante Yesu.
Yes, Lord. God is so good, saints.
Mungu ni mwema sana watakatifu.
We're going to go to the lesson. The Word of God is so sweet.
Tutaenda kwenye somo leo. Yaani neno la Mungu ni tamu sana.
You know, men should not live by bread alone, but by every word that proceedeth, that come out of the mouth of God.
Tumeambiwa wanadamu hatutakula ishi kwa mkate peke yake, bali kwa kila neno litokalo kwenye kinywa cha Bwana.
Amen. Amen.
Haleluya.
We owe God a praise.
Tunadaiwa na Mungu sifa.
Let's turn our Bibles to John,
Tuende katika kitabu cha Yohana
St. John 19 and 26.
19 kuanzia 26.
And we're going to read from verse 26 to 29.
Kuanzia 26 mpaka 29.
And this is why we owe God a praise. Hallelujah. When Jesus therefore saw his mother and his disciples standing by, whom he loved, he said unto his mother, Woman, behold thy son.
Mstari wa 26, basi Yesu alipomwona mama yake na yule mwanafunzi aliyempenda amesimama karibu, alimwambia mama yake, "Mama, tazama mwanao."
Then said he to his disciple, Behold thy mother. And from that hour, that disciple took her into his own home.
Kisha akamwambia yule mwanafunzi, "Tazama mama yako." Na tangu saa ile mwanafunzi yule akamchukua nyumbani kwake.
After this, Jesus, knowing all things were now accomplished, that the scriptures might be fulfilled, hallelujah, said, I thirst.
Baada ya hayo Yesu, hali akijua ya kuwa yote yamekwisha kumalizika, ili andiko litimizwe, akasema, naona kiu.
Now there sat a vessel full of vinegar, and they filled a sponge with vinegar, and put it upon hyssop, and put it on his mouth.
Kulikuwako huko chombo kimejaa siki, basi wakatia sifongo iliyojaa siki juu ya ufito wa hisopo, wakampelekea kinywani.
When Jesus therefore had received the vinegar, he said, It is finished.
And he bowed his head and gave up the ghost.
Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki, alisema imekwisha. Akainama kichwa, akaisalimu roho yake.
Luke 23 and 46.
Ukienda Luka 23:46.
Luke 23 and 46, and it reads, And when Jesus had cried with a loud voice, he said, Father, into thy hands I commend my spirit. And having said this, he gave up the ghost.
Yes.
Thank you, Jesus.
Amen. Thank you Jesus.
Thank you, Jesus.
Tasoma katika jina la Bwana. Mstari wa 46, Luka 23.
Hallelujah.
Yesu akalia kwa sauti kuu akasema, E Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu.
Amen.
Alipokwisha kusema hayo, alikata roho.
Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Thank you Lord. Asante Yesu.
He sacrificed his life for our liberty.
Alijitoa maisha yake kwa ajili ya uhuru wetu.
Without the shedding of blood, there is no remission of sin.
Bila kumwagika damu hakuna ondoleo la dhambi.
That Lamb of Calvary without spot or blemish, hallelujah,
Yaani yule mwana kondoo pale Kalvari ambaye hakuwa na mawaa wala kasoro yoyote,
sacrificed his life, hallelujah, on Calvary's cross.
alijitoa maisha yake kwenye msalaba wa Kalvari.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. For the sins of the world.
Asante Yesu. Kwa ajili ya dhambi za ulimwengu, kwa ajili ya dhambi zako na dhambi zangu.
For your sins and my sins. This is why, hallelujah, we owe God a praise.
Hii ndiyo maana tunadaiwa na Mungu sifa.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Before that was even done, he made sure that his mother, Mary, was taken care of.
Na kabla ya tukio hilo la kutoa maisha yake, alihakikisha mama yake ana mtu msaidizi kumtunza.
As we remind you before, we remind you again, the Lord said to honor your mother and father that your days be long upon the earth. Why? Because this is right.
Kama tulivyowaambia hapo awali, tunawakumbusha tena, heshimu wazazi wako ili maisha yako yawe marefu hapa duniani.
God honored his word. He puts his word above his name.
Mungu anaweka neno lake, analishika neno lake kabla ya jina lake,
Amen. And in doing so, he made sure that his mother was safeguarded with another disciple and one who loved him.
na kabla ya maisha yake kuyatoa maisha yake, alihakikisha mama yake ana mtu wa kumtunza.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
God made a way. Hallelujah.
Mungu alitengeneza njia
In the death of the cross, hallelujah, he made a way, hallelujah, through the Holy Ghost, the receiving of the Holy Ghost, hallelujah, the pouring out of his Spirit.
kwa kifo chake cha msalaba wa Kalvari, alitengeneza njia ya kutuachia Roho wake Mtakatifu.
Turn your Bibles to Acts 2 and 36. We're going to read 2 and 36 through verse 38.
Twende Matendo ya Mitume 2:36, tutasoma mpaka 38 na kuendelea mpaka 40.
Through verse 40. Through verse 40. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
And this is the way in which God made through the death of the cross. Hallelujah. And it's appointed time, because Joel 2:28, he said, in the last days, said God, I will pour out my spirit upon all flesh.
Unaona, basi siku zile za mwisho alisema katika siku za mwisho atamwaga Roho wake Mtakatifu.
And that your sons and daughters, my sons and daughters shall prophesy.
Yaani mabinti zake na vijana wake watapewa unabii,
And that young men shall have vision, the old men shall dream dreams.
vijana watapewa maono na wazee wataoteshwa ndoto,
Upon my handmaiden, upon my daughters, hallelujah, he said, I will pour out my spirit, saith the Lord.
na kwa mabinti zake atamwaga Roho wake Mtakatifu.
And that was fulfilled on the day of Pentecost.
Na hiyo ilitimia kwenye siku ile ya Pentekoste.
Acts 2 and 36. Therefore, let all the house, the man of God, he after they received the Holy Ghost in the upper room,
Walipopokea Roho Mtakatifu kwenye chumba kile pale juu,
everyone outside heard from the different countries that they came from, the different languages that they was displaying in the upper room, being filled with the Holy Spirit.
kila mtu alisikia lugha yake ikizungumzwa mahali pale, walipokuwa wamejazwa na Roho Mtakatifu.
And that's when the man of God said, this is that that was written by the prophet Joel in the last day, saith God.
Ndicho yule mtumishi wa Mungu akawafafanulia akasema, hiki ndio kilichoandikwa na nabii Yoeli.
And with other words of exhortation, and here in Acts 2:36, I'm starting there. In your leisure, read this chapter,
Kwa muda wako tafadhali soma Matendo ya Mitume 2,
because it pertains to The only plan of salvation.
Ili uelewe mpango tuliopewa wa wokovu.
Hallelujah. Hallelujah. We owe God a praise.
Tunadaiwa na Mungu sifa.
Therefore, let the all, not some, all the house of Israel know assuredly that God had made that same Jesus whom ye crucified both Lord and Christ.
Basi nyumba yote ya Israeli na wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo.
Now, when they heard this, they were pricked in their heart, and they said unto Peter and the rest of the apostles, Men, brethren, what shall we do?
Walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu?
This same Jesus whom you crucified, he is Lord. He is Christ. He is the Savior. He is the Messiah. He's God.
Aliwaambia huyu Yesu mliyemsulubu, yeye ni Bwana, ni Mwokozi na ndiyo Mesaya.
They were, from his testimony, they were pricked in their heart, and they said, what must we do?
Mesia.
That's the question that a lot of people don't, they do ask, but then many don't ask today.
Hiyo yani wakauliza swali, je, tufanye nini? Hilo ni swali ambalo wengi wanapaswa kuuliza, lakini hawaulizi siku za leo kuhusu wokovu.
Thank you, Jesus. Concerning salvation. You want to know what to do concerning salvation?
Ukitaka kujua nini cha kufanya kuhusu wokovu,
What you need to do to save your soul?
nini unatakiwa kufanya ili kuokoa roho yako,
Acts 2:38, it says, Then Peter said unto them, Repent and be baptized, every one of you, in the name of Jesus Christ for the remission of sins, and ye shall receive the gift of the Holy Ghost. Hallelujah.
Mstari wa 38 unakuambia cha kufanya.
Thank you, Lord.
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. That's what you need.
Hicho ndio unachohitaji.
You want to go to heaven? This is what you have to do.
Ukitaka kwenda mbinguni, hii ndio unapaswa kufanya.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Acts 2:39. For the promise is unto you and your children, and to all that are far off, even as many as the Lord our God shall call.
Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie.
From the death of the cross, the Lord made a way. Hallelujah. Hallelujah. With the infilling of the Holy Ghost, his Spirit.
Yaani kwa kifo cha msalaba wa Calvary, Bwana Yesu ametengeneza njia ili tujazwe Roho wake Mtakatifu atusaidie.
Hallelujah.
Haleluya.
He said, I would not leave you comfortless.
Alisema hata tuacha bila kuwa na mfariji.
I'm going to send you the Comforter. Hallelujah.
Atatutumia, atatuachia mfariji
Which is the Holy Ghost that's going to lead you and guide you in all truth. It's going to keep you. Hallelujah.
ambaye ni Roho Mtakatifu ambaye atatuongoza katika kweli yote na kutuhifadhi.
And he told them, repent, that to turn from your sins, turn from your way to God's way.
Akawaambia watubu, watoke kwenye njia zao waende kwenye njia za Mungu
And be baptized. You look up baptism is to be submerged, to be put under. Hallelujah. To be baptized in Jesus' name.
na wabatizwe. Kubatizwa maana yake ni kudumbukizwa kwenye maji.
No other name given among men whereby we must be saved, but in the name of Jesus.
Hakuna jina lingine liwalo lote ambalo tunapaswa kuokolewa isipokuwa jina la Yesu.
That's where the power is.
Hapo ndio nguvu iliyopo, hapo ndio wokovu uliopo.
That's where salvation is. Whatever you need is in the name of Jesus.
Chochote unachohitaji iko katika jina la Yesu.
Hallelujah. For God said, the promise is unto you and your children, as many as God should call afar off.
Haleluya. Yaani ahadi hiyo ni kwa ajili yenu na watoto wenu wengi kama ambavyo Mungu amewaita,
As many as the Lord our God shall call.
jinsi ambavyo Mungu atawaita wengi.
Acts 4, the 40th verse, it says, and with many other words did he testify. Jesus said it, hallelujah, to Nicodemus.
Yesu alimwambia Nicodemus,
Hey, the apostles, they were witness of not just of the works that Jesus did, but to continue the works and unto salvation. Hallelujah.
yaani wafuasi wa Yesu waliendelea kazi alizozianzisha Bwana Yesu.
God commissioned us as believers to go out in all the world and preach the gospel to every creature.
Mungu ametutuma Mungu ametuagizia sisi tuliomfuata yeye kwamba tuende ulimwengu mzima tukahubiri Injili.
Giving them Acts 2:38 to repent and be baptized in his name
Tuwape Matendo ya Mitume 2:38, watubu wabatizwe kwa jina la Yesu
for the taking away of sins, for the remission of sins.
kwa ondoleo la dhambi.
The Lord has made a way. Hallelujah.
Mungu ametengeneza njia, na watakavyojazwa Roho wake Mtakatifu.
And the infilling of his Holy Spirit. Hallelujah. The infilling of the Holy Ghost.
Haleluya. Watakavyojazwa Roho Mtakatifu.
Christ in you, the hope of glory.
Kristo ndani yako, tumaini la utukufu.
Hallelujah. Whom we preach.
Haleluya. Ambaye tunamhubiri.
Hallelujah.
Haleluya.
You say, well, what's the reason for this? Why? Because of the fact that the man of God, even 3,000 years ago, he testified and exhorted, saying, save yourself from this untoward generation. You got something you got to do. Give God glory.
Kwa hiyo unaona mtumishi wa Mungu aliambiwa wajiokoe wenyewe kutokana na kizazi hiki halifu.
Give God the praise.
Inabidi kumpa Mungu utukufu kwa kutengenezea njia, kumpa sifa, kutengenezea njia kama hiyo.
The Lord has made a way for us,
Mungu ametutengenezea njia.
not to be lost, but to be saved.
Tusipotee bali tuokolewe.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. We owe God a praise.
Tunapaswa kumpa Mungu utukufu.
Hallelujah. We owe God a praise to, hallelujah, to thank Lord, we just, to be able to, with the fruit of your lips, say, Lord, thank you for the death of the cross.
Kwa kinywa, yani kwa matunda ya kinywa chetu tunatakiwa kumwambia Mungu asante kwa kifo chako kwenye msalaba wa Calvary.
Thank you, Lord, for your precious blood.
Asante kwa damu yako ya thamani.
Thank you, Lord, for not leaving us comfortless.
Asante Mungu kwa kutokutuacha bila mfariji.
Thank you, Jesus. Thank you, Lord, for the power of the Holy Ghost.
Asante Mungu kwa ajili ya nguvu ya Roho Mtakatifu.
Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord, for your love.
Asante Mungu kwa upendo wako.
Thank you, Lord, for your peace. Hallelujah.
Asante Mungu kwa amani yako.
Thank you, Lord, for your joy.
Asante Bwana kwa furaha yako.
Thank you, Lord, for your grace and your mercy.
Asante kwa furaha, kwa neema yako na rehema zako.
Thank you, Lord, for eternal life.
Asante kwa uzima wa milele Bwana Yesu.
For Jesus said, rejoice that your names are written in the Lamb Book of Life.
Yesu alisema tufurahi kwa maana iwapo tunajua jina letu limeandikwa katika kitabu kile cha uzima cha mwana kondoo.
Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah, Mashiach. Thank you, Jesus. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Saved by his power divine.
Tumeokolewa kwa nguvu yake ya ajabu.
Life is worth living.
Maisha yanastahili kuishi.
My joy is complete because I'm saved, saved, saved.
Furaha imekamilika. Kuna wimbo huwa tunaimba kwa sababu nimeokolewa, nimeokolewa, nimeokolewa.
Hallelujah. Hallelujah, Mashiach.
Haleluya, haleluya.
We owe God a praise.
Tunastahili sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
We owe God a praise.
Tunadaiwa sifa kwa Yesu.
God has been so good to us.
Mungu amekuwa mwema mno kwetu.
God has been so merciful unto us.
Hey, amekuwa mwenye rehema kwetu.
Hallelujah.
Haleluya.
It's the anointing that destroys yokes.
Ni upako ule ndio unaondoa nira.
The anointing, the Spirit of God that makes a difference in our lives.
Ni upako wa Roho Mtakatifu unaleta tofauti katika maisha yetu.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Asante Yesu. Kwa kweli Mungu ni mwaminifu.
What is a praise defined as? A praise is an action, hallelujah, expressing approval or admiration.
Yaani sifa maana yake ni kumwambia mtu umemkubali, unamheshimu, umemuinua, yani unampa mtu ile heshima anayostahili.
Thank you, Jesus. Amen. It's a commender. It commends and it offers grateful homage, hallelujah, unto the Lord in word and in song as an action of worship.
Yaani unaweza ukatumia maneno au wimbo, ni kama katika kitendo cha kuabudu.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. You hear me? Thank you, Jesus. With the fruit of our lips, we bless the Lord.
Asante Yesu. Tunaposema asante Yesu, tunambariki Bwana kutumia kinywa chetu.
We bless the Lord. I will bless the Lord at all times, and his praise shall continually be in my mouth.
Haleluya.
I'm going to constantly make my boast in the Lord. The humble shall hear him, hear and be glad in it.
Yaani kuna maneno tunapenda kusema kutoka kwenye maandiko, nitamuhimidi Bwana siku zote, sifa yake itakuwa kwenye kinywa changu muda wote, na watakaoniuliza nitawaambia Bwana anastahili sifa.
Hallelujah. Thank you, Jesus. We owe God a praise. We owe God a praise. Hallelujah. Hallelujah. With the fruit of our lips, from our hearts, with the lifting of our hands.
Haleluya. Kwa matunda ya kinywa chetu tukiinua mikono, haleluya,
Hallelujah. The bending of our knees.
tunapopiga magoti, haleluya,
Hallelujah. We're making a loud noise unto the Lord. Hallelujah.
tukimpigia kelele ya utakatifu, haleluya.
A hymn of praise to God.
Tenza rohoni ya kumsifu Mungu unaweza kutumia.
Hallelujah. A praise is a state of being approved. We approve of God. We approve of his holiness. We approve of his love and kindness. We approve of his tender mercies.
Yaani katika kumsifu Mungu unamwambia Mungu kwa kweli umemthamini, umemheshimu, haleluya, unashukuru kwa ajili ya rehema zake.
Or someone to be admired. We admire the Lord.
Yaani Mungu mtu ambaye unamuona ni wa maana, unamuona mtu anastahili heshima kubwa sana.
Hallelujah. He is Lord. He is God is good.
Mungu ni mwema mno, sio kwa baadhi, kwa wote ni mwema mno, kwa watu wote, wema na wabaya.
Not to some, but to all. Hallelujah. His mercy endure forever.
Rehema zake ni za milele.
Slow to anger and of great compassion towards his people.
Ni mwingi wa rehema na pia sio mwingi wa hasira.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
The Lord said, if I be lifted up, I'll draw all men unto me.
Mungu alisema akiinuliwa atawaleta wengi kwake.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Thank you Jesus.
But hallelujah, how can you lift them up if your light isn't shining?
Utamwinua vipi kama mwangaza wako haung'ai?
Hallelujah.
Haleluya.
For the Lord said, let your light so shine that all men see your good works,
Unaona, Mungu ametuambia wacha mwangaza wako ung'ae ili wengi waone kazi za Mungu njema kupitia wewe,
and they may glorify your Father which is in heaven.
waweze kumtukuza Mungu Baba yako ambaye yuko mbinguni.
Hallelujah.
Haleluya.
Through your good works, through the Holy Ghost, what you do for God will give him glory.
Kupitia kazi zako njema zile zinazofanya kwa uwezo wa Roho Mtakatifu watamtukuza Mungu kupitia wewe.
Hallelujah. Thank you, Jesus. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus.
Haleluya.
There are some Hebrew words for praise every Christian need to know.
Kuna maneno ya Kiyahudi ambayo yanayohusiana na sifa ambayo ni vyema kila Mkristo akiyafahamu.
Hala is one of them.
La kwanza ni halal, mojawapo.
Most common word for praise, to boast or brag or rave about God.
Yaani mtu kama anataka kujisifia kwa jina la Bwana anatumia hilo.
God is a mighty God. God is a good God.
Mungu ni Mungu mkuu, Mungu mwema.
God is a great God. I make my boast in the Lord.
Mungu ni Mungu.
Hallelujah.
Ninajisifu kwa ajili ya Bwana, ninamsifu yeye, namuinua, namtukuza.
Hallelujah. The Lord is God. He will fight my battle.
Bwana ndiye Mungu, atapigana na vita yangu.
Hallelujah.
Haleluya.
God is mighty in battle.
Mungu ni mkuu katika vita.
Hallelujah. God is great and greatly to be praised.
Haleluya.
I'm making my boast in the Lord. Hallelujah.
Mungu ni mkuu na anastahili sifa na utukufu wote.
I'm lifting up the name of Jesus.
Nainua jina la Yesu.
Hallelujah. God is great and greatly to be praised.
Haleluya. Mungu ni mkuu na anastahili sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
Help me with this word.
Yamahas.
Yamahas.
Haleluya.
Hallelujah is another word for a Hebrew word. These are Hebrew words of expressions of praise. Hallelujah. It means to worship with extended hands.
Haleluya.
I lift up my hands unto the Lord. Hallelujah.
Yaani ina maana unamsifu Mungu kwa kuinua mikono yako. Haleluya. Kwa Bwana.
Hallelujah. They would give a wave offering in the hallelujah. God's people would give a wave offering. Hallelujah. Back in the day. Hallelujah. You read in the Old Testament, if they didn't have anything, hallelujah, they took some barley. They took some from the field. They took something in their hand and gave God a wave offering. Hallelujah.
Zamani wana wa Israeli walikuwa wanatumia matawi au yani wanasema ya kupunga, kupungia.
We celebrate Palm Sunday.
Sifa ya kupungia.
Hallelujah. We celebrate Palm Sunday, and we get palms, and we wave them.
Haleluya.
Hosanna. Blessed is he that cometh in the name of the Lord. Hosanna. Blessed is in the highest. Blessed, blessed, we blessing God. Hallelujah.
Ndio maana unaona kuna ile sikukuu ya matawi, kwa sababu tunambariki Bwana, tunakumbuka sifa ya jinsi hiyo. Haleluya.
Amen. Yeah, just like love is an action word. Hey, pray, the praises that we give God, it involves movement. It involves action. It involves love.
Kama ambavyo upendo inabidi uonyeshe kwa matendo, unapomsifu Mungu lazima uoneshe kwa matendo.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya. Thank you Jesus.
We owe God a praise.
Tunastahili sifa.
Hallelujah.
Haleluya Jesus.
We owe God a praise.
Haleluya. Tunastahili, Mungu anastahili sifa.
Barak.
Tunadaiwa.
Hallelujah is a third expression, a Hebrew expression of praise.
Haleluya. Neno la tatu. Haleluya.
Hallelujah.
Baraka.
Barak.
Yes, baraka.
Hallelujah. Hallelujah is to use.
Hallelujah.
Hallelujah.
Is used to donate blessing.
It's used to donate a blessing, hallelujah, a privilege to of blessing the Lord. Hallelujah.
Neno baraka linatumika, haleluya, kuelezea baraka. Yani haleluya, yani unatoa sifa kwa Mungu.
Donate a blessing.
Haleluya.
Say, I will bless the Lord at all times, and his praise shall continually be in my mouth.
Nitambariki Bwana muda wote. Sifa zake zitakuwa katika kinywa changu daima. Haleluya.
Amen.
Amen.
Amen. To offer up The sacrifice of praise.
Haleluya.
Hallelujah.
Kutoa ile sadaka ya sifa kwa Mungu. Haleluya.
You walk around at work.
Unatembea kazini, nyumbani, unaenda huko kwa katikati ya watu hawajaokoka wala nini, unasema Mungu, unasema asante Bwana, nakupenda wewe, ni Mungu mwema, wewe unastahili Bwana, unastahili Bwana.
You walk around at home. You walk around in the public of unsaved people. And you're saying, Lord, I thank you. Lord, I love you. Lord, you're a good God. Lord, you're so worthy. Oh, Lord, you're so good. Hallelujah, Jesus.
Haleluya, thank you Jesus.
The sacrifice of praise with the fruit of our lips.
Haleluya. Hiyo ni sadaka ya sifa na matunda ya kinywa chako.
Hallelujah.
Haleluya,
It's acceptable unto God.
inakubalika mbele za Mungu.
He seeketh such that will worship him in spirit and in truth.
Anatafuta wale ambao watamwabudu kwa roho na kweli.
Hallelujah.
Haleluya.
He seeketh such will give, hallelujah, sacrifice.
Anawatafuta wale ambao watatoa sadaka, kafara ya wao wenyewe kumsifu Mungu kwa haleluya.
And in the New Testament, we render spiritual sacrifices every day.
Thank you Jesus. Tunatoa hizi sadaka kila siku tunapomhimidi Bwana, tunapombariki Bwana, tunapomheshimu Bwana, tunaponyenyekea mbele za Bwana.
As ministers, as children of God, we minister spiritual sacrifices every day.
Kama watoto wa Mungu, kama tunaomtumikia Mungu, tunafanya hivi kila siku. Haleluya.
Hallelujah, those sacrifices that they had to use of bullocks and of he goats and all that, it didn't please God, but a body. He said, I come in the volume of the book. It is written to do thy will, O God. But he prepared a body. Hallelujah.
Yaani Mungu, zile kafara za zamani za kuua wanyama na kuchinja wanyama zilikuwa hazimpendezi. Akasema anataka atumie miili iliyo hai.
His body.
Haleluya. Mwili wake wa Kristo, yani kanisa.
Making himself, God making himself twain, coming down to reconcile the world unto himself.
Mungu akatoa mwili akaja duniani kutupatanisha na Mungu.
Hallelujah. Thank you, Jesus, by the death of the cross.
Haleluya. Kwa ajili ya kupitia kile kifo cha msalabani. Haleluya.
Hallelujah. When you read Isaiah, the 53rd chapter, it talks about that lamb that was slain. Hallelujah.
Ukisoma Isaya 53 inazungumzia mwana kondoo aliyechinjwa.
For your sins and mine.
Haleluya. Kwa ajili ya dhambi zako na dhambi zangu. Haleluya.
Hallelujah. The eunuch in the 8th chapter of Acts, he was reading Isaiah, and the man of God said, you understand what you're reading? He said, yeah, I know I'm going to know unless a man show me. He said, well, this, who is this they're talking about in this chapter of the Bible? And he preached to him Jesus.
Unaona yule towashi aliulizwa, unaelewa unachokisoma? Akasema nitaelewa vipi isipokuwa mtu akinielezea?
Hallelujah.
Akaanza kumhubiria Yesu.
Hallelujah. And then preaching to him Jesus, he, out of all that desert, the man said, here, he said, here's water.
Haleluya. Thank you.
What stopping me from being baptized?
Katika jangwa lile akaendelea kuelezewa, akaelewa, akafanya uamuzi.
Hallelujah. We owe God a praise.
Alipoona maji akauliza, maji ni haya, kuna nini cha kunizuia nisibatizwe?
In the desert, there was water.
Kwenye jangwa maji yalikuwepo kwenye jangwa, ni nini kinazuia nisibatizwe?
What's stopping me from being baptized? He said, do you believe in Jesus?
Akaulizwa, unamwamini Yesu?
He said, I believe that he is the Son of God, that he's God Almighty.
Akasema naamini ni mwana wa Mungu, yeye ni Mungu Mwenyezi. Haleluya.
I believe that he's God.
Ninaamini yeye ni Mungu, akasema hivyo.
And from his testimony, the man of God, hallelujah, he took him, I believe it was Ananias, he took him down and baptized him in Jesus' name. The man got up rejoicing.
Amina. Yaani Ananias akatii, akambatiza. Alivyotoka kubatizwa akainuka akiwa ana furaha ya ajabu.
We got more than Acts 2:38 to prove that baptism saves.
Tuna zaidi ya Matendo ya Mitume 2:38 kukuhakikisha kwamba ubatizo unatakiwa ili mtu aokolewe.
Hallelujah. We owe God a praise.
Tunadaiwa na Mungu sifa. Haleluya.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Asante Yesu. Thank you Lord.
Hallelujah, Jesus.
Asante Yesu. Thank you Jesus.
There was no curse to that particular black man that day.
Yaani siku ile yule mtu mweusi alikuwa hana laana yoyote siku ile.
Because he was the treasurer, hallelujah, of Bathsheba, of the Ethiopians. Hallelujah.
Yaani huyu towashi alikuwa ni Mwethiopia, alikuwa ndio mweka hazina wa Bathsheba.
My perception that he was a man of color.
Yeye anavyoelewa mtumishi wa Mungu, aliwezekana alikuwa ni mtu wa rangi nyeusi.
As a black man, as a black woman, this complexion is not cursed in God. We're blessed.
Kumbuka kwamba sisi ambao tuna rangi nyeusi, rangi hii hatujalaaniwa, ni baraka katika jina la Yesu.
Hallelujah. God said he can turn a curse into a blessing.
Mungu amesema anaweza akageuza laana ikawa ni baraka, Yaani akageuka, na pia ana uwezo wa kugeuza baraka ikawa ni laana.
A blessing into a Curse. Read the 28th chapter of Deuteronomy.
Soma Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati 28.
28. Hallelujah.
Haleluya.
Google curse and blessing in the Bible.
Mle ndani kuna baraka na kuna laana. Tafuta laana na baraka kwenye Biblia.
There's no limit to God.
Hakuna mipaka na Mungu, hakuna.
There's nothing too hard for God.
Hakuna kigumu kwa Mungu. Haleluya.
We owe God a praise.
Mungu anastahili sifa.
The Tehillah, hallelujah, means to sing
Tehila. Maana yake kuimba,
or to make a loud noise.
to make a loud noise. Haleluya, kufanyia Mungu kelele za shangwe.
The Lord say in the Psalms, make a loud noise.
Mungu amesema kwenye Zaburi, ufanya kelele ya shangwe, imba kwa ufahamu.
Sing with an understanding. Huh? Play with an understanding, whatever instrument that you use.
Kama unatumia kinanda au kifaa chochote kile cha kuimbia Mungu, fanya hivyo kwa ufahamu.
Hallelujah.
Haleluya, kumsifu Bwana.
David himself, he danced when the Ark of the Covenant came back to the city of David. Hallelujah.
Daudi mwenyewe alimchezea Mungu.
He danced out of his clothes.
Haleluya.
Hallelujah.
Alicheza mpaka nguo zikamtoka. Haleluya.
Hallelujah. God, hallelujah. And when it came down to Sisera and how the woman took a nail from the tent and smote him, they had a psalm and they took the tambourine and they celebrate, hallelujah, because God's enemy was destroyed.
Unaona yule mama dada Sisera alivyotumia msumari ule mrefu kumgonga kichwa cha adui, walimwimbia nyimbo za kumsifu. Haleluya.
The walls of Jericho, after the Israel walked around Jericho 7 times with the Ark of the Covenant, they went up with a loud shout and the walls came down.
Adui alianguka. Mnakumbuka Yeriko alielezewa wazunguke mara 7, alafu wampe Mungu sifa, wafanye kelele ya shangwe, kuta zile zilianguka.
Hallelujah. Thank you, Jesus. There's going to be a loud noise when Jesus returns.
Tutakuwa kuna kelele kubwa sana Yesu atakaporudi.
A trumpet is going to sound, the sound of the archangel proclaiming the Lord. Hallelujah.
Yaani tarumbeta italia ikimtangaza kwamba Bwana wa Mungu anarudi.
The Lord is going to return with a shout.
Bwana anarudi.
Hallelujah.
Atakuja na kelele kubwa sana,
And a two-edged sword out of his mouth, which is the word of God.
akiwa na upanga ule ulao kuwili ambao neno la Mungu katika kinywa chake.
King of kings, Lord of lords on his vesture.
Mfalme wa wafalme, Bwana kwenye ule haleluya, ule mkanda.
Hallelujah. Are you ready?
Haleluya. Upo tayari?
Are you ready to meet Jesus?
Uko tayari kukutana na Yesu? Haleluya.
Is it well with your soul?
Ni je, usalama rohoni mwako?
If it's well with your soul, you ought to say, I got to give God the praise.
Kama ni salama rohoni mwako, unapaswa kusema napaswa kumpa Bwana sifa na utukufu.
You ought to say, praise the Lord. You ought to say, hallelujah.
Unapaswa kusema Bwana Yesu asifiwe.
You ought to give God glory.
Haleluya. Unapaswa kumpa Mungu utukufu. Haleluya.
We owe God a praise. Hallelujah.
Tunamdaiwa na Mungu sifa. Haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Neno linalofuata ni zamaa.
Zamar, hallelujah, is a Hebrew word for meaning to pluck the strings, hallelujah, the strings instrument,
Haleluya. Yaani ni kama kucheza kinanda, kama nani gitaa.
like the harp. David, hallelujah, the word of God said that God put an evil spirit on King Saul.
Kinanda. Tunaona Mungu kwenye neno la Mungu linasema Mungu aliweka roho ya kumsumbua Sauli,
And the only way he got any peace was when David came and played, hallelujah, the harp in Psalms.
na njia ambayo atapata amani ni mpaka Daudi aje acheze kinanda.
The same one that's trying to kill him, the only peace that he can get is from the man of God coming to minister to him.
Yule yule ambaye ana siku zote anatafuta kumuua ndio ambaye alitakiwa, ni mmoja tu huyo peke yake atamletea amani.
There are many that out to vex your spirit today.
Kuna wengi leo wanajaribu kukwaza roho yako.
This spirit of Antichrist is not only real in the world, but in a lot of our homes
Unaona hii roho ya mpinga Kristu iko duniani na kwenye wengi wetu, iko kwenye majumba yetu pia, kwenye ndugu watu wa familia zetu,
and our family members. And you're still praying for their peace.
na bado nawaombea amani yao,
You're still praying for their joy.
bado nawaombea furaha yao,
You're still praying, hallelujah, for their salvation.
bado nawaombea kwa ajili ya wokovu wao,
And they're saying, no, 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 no.
na wanakwambia hapana, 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 wakimpinga Roho Mtakatifu.
Resisting the Holy Ghost. But God in all his divine mercy,
Lakini Mungu kwa rehema zake
allowing your light to shine in that home,
anaruhusu mwangaza wako ung'ae katika nyumba ile,
giving them a chance to wake up the next day,
kumpa nafasi, na anawapa neema ya kuamka siku inayofuata.
to breathe his air, to see his sunshine, hallelujah, to even have some peace
Wanapumua hewa yake, wakaona jua lake, wakawa hata na amani ya kufanya vitu vyao, shughuli zao, kwa sababu Ya maombi yako.
because of your prayer. Hallelujah.
Endelea kumsifu Mungu.
Thank you, Jesus.
Endelea kumtumikia Mungu.
Hallelujah.
Endelea kumwamini Mungu. Endelea kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu. Haleluya.
The Psalms say, play on the high cymbals.
Sio bure.
Play on the cymbals.
Tunaambiwa tutumie vifaa mbalimbali vya tambourine.
The tambourine. Hallelujah. We have organs today.
Kuna hizo kama piano, kinanda.
Here is the Psalms was written over 3,000 years ago, and I believe it said, play on the organ.
Unaona kuna maandiko linasema kinanda.
Hallelujah. It's a mystery.
Haleluya. Yaani ni siri kubwa sana za Mungu.
Something that wasn't invented until now.
Kitu ambacho wakati huo kilikuwa hata kijatengenezwa.
God said, play it then.
Mungu alishasema tuseme tufanye hivyo sasa hivi.
And you say they had organs 3,000 years ago?
Unasema miaka 3000 walikuwaga na kinanda.
Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Haleluya. Haleluya Jesus. Haleluya.
Things that we don't understand, but we're going to understand it by and by.
Vitu ambavyo vingine vingi hatuvielewi, tutakuja kuvielewa siku zijazo. Haleluya.
Hallelujah. Yeah, tada, tada.
Toda. Toda.
Hallelujah. Means to shout, to shout or to address with a loud voice, including an attitude of gratitude for God's promised deliverance, for deliverance, for his promises.
Inayofuata ni toda. For deliverance. Amen.
Hallelujah. Even while we are still in need.
Hallelujah.
Hallelujah. A prize of lifting up the hands, lifting up the hands, hallelujah, and not provoking God, but invoking God's help, invoking God's presence to be with you.
Uh-huh. Yes.
Hallelujah. A praise of having faith and assurance that is well, even before the victory actually comes.
Yaani ile neno toda lina siri kubwa sana.
Hallelujah. Hallelujah.
Ni jinsi wakati ule tena wiki hii nilikuwa nikishauriana na mtu.
Yes, Lord. Jesus. Jesus.
Unamsifu Mungu kabla hujaona ushindi.
Hallelujah.
Unamsifu Mungu kabla hujaona majibu. Unamsifu Mungu wakati hali yako bado haijabadilika, lakini unashikilia zile ahadi alizokupatia.
We are not a defeated people.
Ipo siri kubwa sana. Sisi sio watu tu wa kushinda.
God has assured us through his word
Mungu ametuahidi katika neno lake
that praise be to God who giveth us the victory
kwamba sifa ni za Mungu ambaye anatupa ushindi
through our Lord and Savior Jesus Christ,
kupitia Bwana wetu Yesu Kristo na Mwokozi wetu.
who promised to make us not just conquerors, but more than conquerors through him. Hallelujah.
Aliyetuahidi sio kutufanya tuwe washindi tu, bali zaidi ya washindi katika yeye.
Hallelujah. With this praise of God before me, who can be against me?
Haleluya. Na sifa kama hii mbele za Mungu, ni nani atakuwa mbele yetu?
The enemy come one way at me, God said he will scatter them in 7 different ways.
Adui akija njia moja, Mungu amesema atamsambaratisha njia saba katika jina la Yesu.
God said he will fight my battle.
Mungu amesema atapigania vita vyangu. Haleluya.
God said he will prepare a table for me in the midst of my enemies.
Mungu ameahidi atanitayarishia meza katikati ya adui zangu.
God said I will see my enemies fall, hallelujah, because of their sin.
Mungu amesema nitaona adui zangu wakianguka sababu ya dhambi zao. Haleluya.
Hallelujah, I can proclaim the name of the Lord, hallelujah. Before I even see the victory, I know it's already done.
Yaani nitatamka neno la Bwana kwa sifa nikijua tayari, hata kama sijaliona au sijapokea, tayari ameshanitendea katika jina la Yesu.
Thank you, Jesus. The devil knows he got but a short time.
Shetani anajua ana muda mfupi sana.
He knows he's defeated.
Anajua alishashindwa.
He knows he has no power over the saints.
Anajua hana nguvu juu ya watakatifu.
Hallelujah. Thank you, Jesus. We owe God a praise.
Asante Yesu. Tunadaiwa na Mungu sifa. Haleluya.
Shabach. Hallelujah.
Haleluya. Neno shabak
Another form of Jewish praise.
ni aina ya sifa ya Kiyahudi.
Another form of Christian praise.
Yaani ni sifa ya Kikristo.
Also means to shout.
Inasema kutoa kelele kubwa
Shout with a loud tone.
na sauti kubwa sana.
Shout with a loud voice.
Na sauti kubwa.
Hallelujah. When God restored Nebuchadnezzar, hallelujah, when he had the claws of an eagle out in the field, 7 years tormented, God, when he restored his mind, hallelujah, he shouted the words, he shabbat the Lord with a praise.
Haleluya. Haleluya. Yaani hii shabak ni aina ya sifa ambayo Nebukadneza aliitoa baada ya akili yake kurudishwa. Maanake alikuwa akiishi nyikani kama mnyama. Alitoa shabak, Praise.
Hallelujah.
Haleluya.
When you receive the Holy Ghost, you should have received the Holy Ghost with joy
Ukipokea Roho Mtakatifu, unatakiwa umpokee Roho Mtakatifu kwa furaha kubwa,
and a blessed assurance that I'm saved, saved, saved.
na ukishukuru kwamba Mungu, nina uhakika kwamba nimeokolewa, nimeokolewa, nimeokolewa.
I was at the altar and I was turning for the Holy Ghost
Nilikuwaga madhabahuni nikimwomba Roho Mtakatifu Jumapili moja asubuhi nikiwa kijana.
on a Sunday morning, celebrating the time of, hallelujah, Pentecost,
Ilikuwa wakati wa sherehe ya Pentecost,
hallelujah, the birth of the church.
wakati kanisa ndipo limezaliwa na sherehe hiyo.
But I just believed God that He was going to fill me with His Spirit.
Nikamwamini kwamba Mungu atanijaza na Roho wake Mtakatifu.
But I can't, you got to keep pressing your way.
Inabidi ung'ang'ane, uendelee kupambana, kung'ang'ana, endelea kuamini.
You got to believe. I believe God for, hallelujah, for being saved
Nilimwamini Mungu kwa wokovu wangu kukamilika.
and the promise of sanctifying me,
Yaani ni ile ahadi aliyonipa atanitakasa, kuniweka wakfu, kunitakasa.
making me holy, sanctifying me and making me holy
Haleluya. Kunitakasa, kunifanya mimi niwe mtakatifu.
with the Holy Ghost.
Haleluya. Na Roho wake Mtakatifu.
I put my all on the altar.
Niliweka yote pale madhabahuni, niliacha yote.
That people kicking me, people touching me.
Watu wananipiga, watu wananigusa, akili yangu ilikuwa kwa Yesu.
But I kept my mind on Jesus.
Ndio saa nyingine kama madhabahuni unaomba, wanakuja wanaanza kusukuma sukuma, kusonga songa ili kusaidia kuomba.
I kept calling on Jesus with my lips. Jesus, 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 Jesus. In my mind, save me, Jesus.
Niling'ang'ania Yesu, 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 niokoe, niokoe Yesu, nijaze na Roho Mtakatifu.
Save me, Jesus. And the man of God came to me.
Mtumishi wa Mungu akaja kwangu
And with the hands of the presbytery and the priest, he touched my face.
na mkono wake wa kikuhani akagusa kinywa changu namna hii.
And I felt my mouth change. Hallelujah.
Aliona kinywa chake kikibadilika,
And I began to speak in tongues and give God the glory.
akaanza kunena kwa lugha, kwa lugha nyingine katika jina la Yesu, akianza kumsifu Bwana kwa ajili ya hiyo alama kutoka mbinguni.
I began to bless God for the sign from heaven. Because in the day, hallelujah, that they were in the upper room, they spoke in tongues as the Spirit gave utterance.
Kwa sababu siku ile kwenye kile chumba pale juu alinena kwa lugha. Bila hivyo hujaokoka, haijakamilika. Pambana kupokea Roho Mtakatifu.
You look up the definition of utterance, it means for a sign.
Yaani ukielewa maana ya ndimi, maana yake ni dalili kwamba umepokea wokovu kamili.
Hallelujah! Hallelujah!
Watu wanafundisha kwamba
And I knew for a fact that I had the Holy Ghost.
kwamba inatosha tu, ukishaokoka umempokea Kristo, nenda zako hapo.
I had the Holy Ghost the Bible way.
Nilipokea Roho Mtakatifu sifa na Bible ilivyosema.
I got the Holy Ghost the way that they got the upper, had the Holy Ghost in the upper room, how they received the Spirit of God.
In the upper room. Nilipokea Roho Mtakatifu kama katika chumba kile pale kwenye miale ya moto, neno la Mungu linaposema, na nilijua hakika nimeokolewa.
And I knew that I was saved. And I gave God the glory.
Nilimpa Mungu utukufu sana. Haleluya.
Praise do not stop for that day.
Sitanyamaza kwa tuanzia siku hiyo, sijanyamaza kumsifu Mungu.
I have a natural birth, but I got a spiritual birth too.
Haleluya. Haleluya. Nina kimwili siku niliyozaliwa, lakini kuna siku niliyozaliwa kiroho.
Hallelujah. My spiritual birth is what counts.
Haleluya. Yaani kubatizwa, kuzaliwa kwangu kiroho ndiko kuna maana kuliko kuzaliwa kwangu kimwili.
I can say I got it.
Haleluya.
Nothing but the Holy Ghost. I can't explain all of it, but I know I got it. Hallelujah.
Siwezi kuelezea vizuri, lakini ninachojua ni kwamba nilipokea.
Thank you, Jesus.
Haleluya. Thank you Jesus.
Hallelujah. And the last Hebrew praise that we use so often is hallelujah.
Haleluya. Na hili neno la mwisho tumelizoea sana, ni la Kiyahudi, tunasema haleluya.
Hallelujah. Hallelujah, God in the highest.
Ya haleluya, Mungu aliye juu.
Hallelujah is the highest praise that we can give God.
Haleluya. Ni sifa ya juu kuliko zote unaweza kumpa Bwana.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya. Thank you Jesus.
It is the premier word for praise in the Bible.
Ni neno la kumsifu Mungu linalotoka katika Biblia.
An outcry of one who is excited about God.
Haleluya. Yaani ni ile sauti mtu anaitoa akiwa amemfurahia Bwana, amemfurahia Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
When I think of the goodness of Jesus and all that he's done for me, my soul
Nikifikiria wema wake Yesu na yote aliyonitendea, roho yangu, nafsi yangu.
shall hallelujah.
Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Thank you, Jesus, for saving me.
Asante Yesu kwa kunikomboa.
Do you have a hallelujah prayer?
Je, una sifa ya kusema haleluya ndani yako?
The angels around the throne.
Toka ndani. Malaika kuzunguka kile kiti cha enzi.
The 19th chapter Acts.
Matendo ya Mitume 19.
Correction, the 19th chapter of Revelation,
Yaani samahani, Ufunuo wa Yohana 19.
where they shout, hallelujah.
Wanaita haleluya, wanaimba haleluya.
God Almighty, hallelujah.
Mungu Mwenyezi.
Everybody bowing and shouting hallelujah in heaven.
Kila mtu akimuinamia kule mbinguni akisema haleluya.
In on earth as it is in heaven.
Duniani kama vile mbinguni.
We got to give him the praise.
Tunapaswa tumpe Mungu utukufu. Haleluya.
Hallelujah.
Thank you Jesus.
You should be excited always.
Inapaswa muda wote huo unamfurahia Bwana, muda wote.
You should be thankful at all times
Muda wote inabidi uwe na shukurani na Mungu.
for what God has done for you.
Haleluya. Kwa Mungu mambo aliyotufanyia, wengi hatukustahili kuwa hapa. Mengi ambayo ametuepusha, mengi ametuonea mengi sana.
Hallelujah. You're ministering the Word of God.
Kila siku tunadaiwa sifa. Haleluya.
You're ministering the Word of God to others because you want to see them saved.
Unajitahidi, unawapa watu neno la Mungu kwa sababu ungependa na wao waokolewe.
They receive the Word.
Endelea, usichoke. Kuna wanaopokea neno, wanapokea Roho Mtakatifu, wanamwassume kwamba Yesu, wanamwamini Yesu ni Bwana.
They receive the Holy Ghost. They believe Jesus is Lord. And we rejoice, hallelujah, because, hallelujah, somebody was saved by the same words you got saved.
Tunamfurahia Bwana, tunampa Mungu utukufu. Sisi duniani. Karabasoya, hallelujah. Thank you Jesus.
The same words that saved me.
Hallelujah Jesus. Hey God.
It saved somebody else.
Hallelujah Jesus. Hallelujah.
238 saved.
Hey God. Thank you Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
We owe God a praise.
Alituhurumia akatuokoa Mungu.
We owe God a praise.
Tuendelea kuinua watu wa Mungu, tuendelea kutumikia watu wa Mungu, waokoe watu wake. Haleluya. Kuna watu wanahitaji kuokolewa, kuna watu wanateseka mno, watu wa Mungu.
Praise has value. Thank you, Jesus.
Kuna watu ni Mungu yani ndio anapeleka siku hadi siku.
Hallelujah.
Ni Mungu anawapigania siku, na watu wanaishi kwenye mateso makubwa sana, lakini katika mateso yao wanaita jina la Bwana.
Hallelujah. Yes, Lord. Yes, God. Yes.
Mwingine unauliza Mungu, unasema Bwana Yesu, huyu asije mbingu kwa mateso anayoyapitia.
Hallelujah, Lord. Thank you, Jesus.
Lakini Mungu ni mwaminifu, anawapa nguvu, wanaombea watesi wao.
Came out.
Kuna watu wanateseka, watu wa Mungu, lakini katika hii mateso Baba aliitia jina la Bwana.
Hallelujah. Jesus. Jesus, Jesus.
Haleluya.
Jesus, Jesus, Jesus.
Tunayopitia sisi mara nyingi katika utumishi, kuna mambo mengi ya kwetu ni madogo, si kitu.
Jesus. Hallelujah.
Haleluya. Tumpe Mungu sifa na utukufu.
Hallelujah.
Kila ukiamka asubuhi, kila ukirudi nyumbani, mpe Mungu utukufu.
Hallelujah. Hallelujah.
Mungu ni mwema.
Yes, Lord.
Yesu ni mwema.
Yes, Lord.
Yesu ni mwaminifu.
Yes.
Haleluya.
We serve an
Tunamtumikia Mungu aliye mwaminifu mno, Mungu mwenye rehema, anastahili sifa na utukufu.
awesome God, a mighty God, a great God.
Wanamwambia Mungu hakuna maneno yanayostahili. Mungu, lugha zinaniishia kukusifu wewe inavyostahili. I usually tell God sometimes my language is deficit on how I want to praise him.
Hallelujah. Yeah.
Hallelujah.
Hallelujah. The Lord is a very wonder in our soul.
Ah, God is well. Mungu ni wa ajabu sana rohoni mwetu.
And I love how the Lord,
Tuendelee kumtafuta Mungu. Tutaonekana wajinga, tumechanganyikiwa, lakini Mungu anastahili sifa na utukufu.
yes, God. Jesus, have your way, God.
Hallelujah.
Have your way, Lord.
Hallelujah Jesus. There God.
Saints, we owe God a praise.
Mungu tunadaiwa sifa na utukufu.
Thank you, Jesus.
Thank you Jesus.
We can't help from rejoice.
Usiangalie mateso unayopitia, ni ya muda tu hapa duniani. Hallelujah.
We can't help but rejoice.
Weka macho yako mbinguni. Tunataka mbingu, tunamlilia Mungu atusaidie tustahili kuingia mbinguni.
Thank you, Jesus.
Keep pressing on. The suffering that we're going through here on earth is only for a time.
Keep praying. Yes.
Keep our eyes on Jesus.
It cannot be compared to the glory that will be revealed in that day when Jesus comes back.
Haiwezi kulinganishwa na ule utukufu, maisha ya milele mbinguni, kukuepusha na jehanamu. Hakuna kinacholinganishwa na hicho.
Saints, just be ready.
Wewe kaa tayari masaa 24.
Continue to redeem the time.
Kuwa mwenda wazimu kwa ajili ya Yesu, kuwa mjinga kwa ajili ya Yesu, chekwa kwa ajili ya Yesu, dharauliwa kwa ajili ya Yesu.
Continue to make full proof of your ministry. Do the things which are pleasing in God's sight.
Fanya yanayompendeza Mungu machoni pake, usichoke. Nakwambia siku hizi ni changamoto kuliko changamoto unavyoelewa,
That you be without spot or blemish when he comes.
kwamba ukutwe hauna mawaa, hauna kasoro yote.
He's coming back for a church without spot or blemish.
Anarudi kwenye kanisa lililo takatifu lisiokuwa na mawaa.
Hallelujah.
Haleluya.
Keep your hand.
Hautaeleweka na wengi, lakini unajua unachokitafuta.
Well done.
Haleluya.
Well done, thy good and faithful servant.
Unataka uambiwe kazi njema mtumishi wangu.
You want a good report from God.
Unataka taarifa njema kutoka kwa Mungu.
God's been so good.
Angaikia, mwangaikie Yesu, angaikia roho za watu kuokolewa.
He made a way.
Tunza utakatifu,
And he's still making a way.
na bado anatengeneza njia. Haleluya.
For the Lord said, I will open a door for you that no man can.
Mungu ameshasema atafungua mlango kwa ajili yako ambao mwingine hakuna atakaye ufunga.
Hallelujah. My yoke is easy and my burden is light.
Haleluya.
Come to me.
Nira yangu amesema ni nyepesi,
The Lord said, come to me for your peace.
Nenda kwake kwa ajili ya amani yako, nenda kwa ajili ya furaha yako.
Come to me for your joy. Take my yoke upon you and learn of me.
Chukua nira yake na ujifunze, kwa maana yeye itakuwa rahisi.
It'll be easy for you.
Yeye ni mnyenyekevu na mnyofu wa moyo, itakuwa rahisi.
Hallelujah. The promises of God are sure and amen.
Ahadi za Mungu ni ya uhakika katika jina Yesu.
Blessed is the man who trusts in the Lord.
Amebarikiwa yule anayemwamini Mungu katika jina Yesu.
Hallelujah. God is good.
Haleluya, haleluya.
God is good to all. Hallelujah. And in that word praise,
Katika jina neno hilo sifa,
when you go inside and you pull the root of that word,
ukiangalia msingi wa hilo neno
it means to have value.
inamaanisha kuwa na thamani,
To have value, to be of price.
yaani kuwa ni kama tuzo yenye thamani.
Hallelujah. The blood of Christ on Calvary's cross
Damu ya Yesu kwenye msalaba wa Calvary kwa ajili ya dhambi za ulimwengu
for the sins of the world. It had value.
ina thamani kubwa sana. Tunaichezea, tunaichukulia kinyepesi tu. Haleluya.
Our liberty, the Holy Ghost that's given to us,
Tunaitaita ovyo wakati mwingine. Uhuru tuliopewa sisi wanadamu ina thamani kubwa sana.
it has great price.
Usiutumie uhuru wako kwa kutenda dhambi, kumtumikia shetani.
It's without cost.
Sio kwamba hauna thamani, wewe uko huru leo.
Like God's knowledge, freely given, freely received.
Ni sawasawa na maarifa ya Mungu yamepatikana bure na yanatolewa bure.
The only condition is that you have to believe.
Haleluya. Yaani sharti lake ni moja tu, unatakiwa kuamini.
Believe what? That they that come to Jesus must believe that he is, that he's what? That he's God, and he's a rewarder of those that constantly, diligently seek him.
Tumeambiwa kwamba wale wajao kwa Yesu ni wale wanatakiwa wanyenyekee na waamini, na yeye hutoa tija, hutoa thawabu kwa wale ambao wanamtafuta kwa bidii.
Hallelujah. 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 So when we praise the Lord, when we give God glory, when we shout unto the Lord the voice of triumph,
Mtafute kwa bidii. Tunapomsifu Bwana, tunapompa Bwana utukufu, tunaposifu kwa sauti kuu, haleluya.
hallelujah, we're in a spirit of praise.
Yes, wengine tunapenda kuimba saa zote, haleluya Yesu.
It has value with God.
Ina thamani mbele za Mungu.
It's priceless with God.
Ukiwa kwenye vita, msifu Mungu. Jifunze kusifu na kumchezea Mungu.
God sees us as not only precious children, but as precious stones in Zion.
Ndio usifayo kwenye vita. Yaani anasema sisi ni kama mawe yale ya thamani ya Sayuni.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
John 3:16.
Yohana 3:16.
John 3:16, it says, for God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him should not perish, but have everlasting life.
Yohana, yes. Yohana 3:16 anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Thank you, Lord. Luke 4:18 and 19.
Ukienda 4:18, Luka 4:18.
Luke 4:18 and verse 19. It said, the Spirit, Jesus said, when he took the book from the minister in the synagogue. Say that, please.
Yesu alisema alipochukua kile kitabu pale sinagogi kutoka kwa mtumishi wa Mungu,
And he turned the page in the book where it was Isaiah the 61st chapter.
akafungua kwenye Isaya 61.
And Jesus, this is what he came to do for us.
Na hichi ndio alichokuja kufanya kwa ajili yetu nitakachosoma hapa.
And this supports the fact of this message that we owe God, I'm to remind you that we owe God a praise.
Na hiyo inatukumbusha kwa nini tunadaiwa sifa na Mungu.
And Jesus read from the book.
Yesu alisoma kutoka kwenye kile kitabu,
The Spirit of the Lord is upon me because he have anointed me to preach the gospel to the poor. Read that, please.
Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri masikini habari njema.
He has sent me to heal the brokenhearted,
Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao.
to preach deliverance to the captives,
Haleluya. Kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao,
and recovering of the sight of the blind,
na vipofu kupata kuona tena,
to set at liberty them that are bruised,
kuwaacha huru waliosetwa,
to preach the acceptable year of the Lord.
na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Hallelujah.
Haleluya.
That's why we owe God a praise.
Ndio maana tunadaiwa sifa na Bwana.
Not only for Calvary, but he came down. He healed the sick.
Yaani tunatakiwa kumsifu Bwana sio tu kwa Kalvari, bali anaponya, aliponya, anafufua wafu, anaondoa mapepo, analisha wengi, aliwalisha wengi na kuhubiri Injili.
Raised the dead, cast out devils, fed the multitude, preached the word, and sacrificed his life on Calvary for the sins of the world.
Na alitoa maisha yake ya thamani kwenye msalaba wa Kalvari kwa dhambi ya ulimwengu.
As Christ has suffered in the flesh,
Kama vile Yesu alivyoteseka katika mwili, jitayarisha na wewe hivyo hivyo.
arm yourself likewise.
Usishangae mateso unayopitia.
The Lord said, I do great works, but greater works you shall do.
Yesu alisema yeye amefanya kazi kubwa, lakini sisi tunapaswa kufanya kazi kubwa kuliko yeye alivyozifanya.
Not by my power, not by my might, but by my spirit, saith the Lord.
Sio kwa nguvu wala kwa mamlaka yoyote, bali kwa Roho wake Mtakatifu, asema Bwana.
1 Timothy 3:16.
Timotheo wa kwanza 3:16.
1 Timothy 3:16, it says, and without controversy, great is the mystery of God. Read that, please.
Na bila shaka siri ya utauwa ni kuu.
Great is the mystery of godliness.
Siri ya utauwa ni kuu.
God was manifest in the flesh,
Mungu alidhihirishwa katika mwili,
justified in the spirit,
akajulika kuwa na haki katika roho,
seen of angels,
akaonekana na malaika,
preached unto the Gentiles,
akahubiriwa katika mataifa,
believed on in the world,
akaaminika katika ulimwengu,
received up in glory.
akachukuliwa juu katika utukufu.
And when Jesus ascended to heaven through the clouds, there was a great multitude of witnesses that were standing by and looking.
Wakati Yesu anainuliwa mawinguni kwenda mbinguni, kulikuwa kuna mashahidi wengi, watu wengi walikuwa mahali pale.
Two men in white that I perceived were angels and said, Men, brother, what you standing around here watching and looking for?
Malaika mwishoni akawauliza, mko hapa mnasubiri nini?
This same Jesus that ascended into heaven, he coming back.
Yesu huyu mlioona anaenda mawinguni atarudi.
Hallelujah. He's coming back.
Haleluya Jesus. Anarudi watu watakatifu, anarudi watu wa Mungu.
What you standing around, what you waiting for?
Anarudi. Unasubiri nini? Unazubaa nini? Unabisha nini?
A lot of you that don't have the Holy Ghost, what you waiting on?
Unacheza na dhambi nini? Wewe hujapokea Roho Mtakatifu, unasubiri nini? Na watumishi wa Mungu wanazidi kukubembeleza kila siku, tafuteni Roho Mtakatifu, tafuta kujazwa.
A lot of you that have not been baptized in Jesus' name, what are you waiting on?
Wengi mnaambiwa batizwa kwa jina la Yesu, mnasubiri nini? Watu wa Mungu, njoo tukusaidie, njoo tutakuelekeza, tafadhali. Mnasubiri nini?
I want you to understand there's one Lord,
Naomba nikwambie kuna Bwana mmoja tu, imani ni moja tu, ubatizo ni mmoja tu,
one faith, one baptism, one God that's above all, through all, and in you all.
Mungu mmoja ambao ni juu ya wote, kupitia wote na ndani ya ninyi wote.
God is one.
Mungu ni mmoja.
Jesus made it clear, me and my Father are one.
Mungu aliweka wazi kwamba yeye na Baba ni wamoja,
As saints, as people of God in his body, in his church, we are one with Christ.
na sisi watakatifu tunayemwamini katika mwili wa Kristo, sisi ni wamoja na Kristo.
What you waiting on?
Unangojea nini mtu wa Mungu? Unangojea nini?
Acts 2:38 says,
Acha kucheza na dhambi. Matendo ya Mitume 2:38 ndio mpango wa wokovu. Achana na dini, achana na dhehebu, achana na mapokeo uliyopokea. Jitayarishe kwa neno la Mungu uende mbinguni.
Paul, the man of God, the apostles say,
Mtumishi wa Mungu Paulo
be careful that you don't have an evil heart of unbelief.
alisema kuwa mwangalifu usiwe na moyo muovu usioamini.
God called unbelief, hallelujah, doubt, unbelief, evil.
Hivyo Mungu alisema kwenye neno lake kutokuamini ni uovu, ni dhambi.
You should, your mindset, your spirit, in your spirit, you should say, Jesus is mine.
Ndani ya moyo wako inapaswa useme kwa uhakika kwamba Yesu ni wangu wa milele.
You should be singing, blessed assurance, Jesus is mine.
Inabidi ule wimbo unaosema yani nina uhakika kwamba Yesu ni wangu.
Oh, what a foretaste of glory divine.
Haleluya. Kuna huo wimbo huo anauimba.
Heir of salvation purchased by blood.
Yani amenunuliwa kwa damu ya thamani,
Born of his spirit, washed in his blood.
amezaliwa katika roho, amesafishwa kwa damu yake. Ni wimbo watu tunaimba. This is my glory.
We speak of life. Yes, we are speaking life.
This is my song. Hallelujah.
And as we sing and as we praise God, the word of God says singing inwardly and outwardly, always giving praise, always giving glory. How does some of you have a song, a hymn, a spiritual song?
Yaani unatakiwa umsifu Mungu kwa sauti na saa nyingine kwa ndani, inategemea na mazingira uliopo, lakini muda wote unatakiwa umsifu Bwana kwa moyo wa unyenyekevu, ukijitakasa masaa 24.
We're
Yesu anakuja muda wowote.
instructed by the word of God, by his commandments, to do it all to the glory of God.
Tumeambiwa tufanye yote haya kwa utukufu wa Mungu. Haleluya.
And with our praise unto the Lord.
Na tuomsifu Bwana. Haleluya.
Amen. In all thy ways acknowledge him.
Katika njia zetu zote tumsifu Bwana,
And praising and seeking God, he will direct our path.
naye atatuongoza hatua zetu. Haleluya.
1 Corinthians 11:23.
Wakorintho wa kwanza 11:23,
1 Corinthians 11 chapter 23. We Holy Communion.
tunazungumzia komunio takatifu.
Jesus, we sing the song, Jesus, I'll never forget what you done for me.
Kuna wimbo watu tunauimba, Yesu sitasahau yote ulionitendea.
Jesus, I'll never forget how you set me free.
Yesu sitasahau ulivyoniweka huru.
Jesus, I'll never forget how you brought me out.
Yesu sitasahau jinsi ulivyoniokoa, ulivyonitoa.
No, no, not never. I will never forget.
Daima kamwe sitasahau.
And Jesus don't want you to forget.
Yesu hataki usahau, ndio maana hatusahau.
Why? That's where Holy Communion comes in.
Haleluya. Ndio maana yani ukiamka asubuhi unamuhimidi Bwana Yesu, asante, bila wewe nisingeamka siku ya leo. Yesu asante, nimeingia kazini salama. Haleluya. Usiku na mchana unamsifu Bwana, unamuhimidi Bwana.
Amen. And it says here in the 23rd verse, it said, and I have received of the Lord that which also I delivered unto you, that the Lord Jesus, the same night in which he was betrayed, took bread.
Inasema, kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu siku ule aliotolewa alitwaa mkate,
And when he had given thanks, he brake it and said, take, eat. This is my body, which is broken for you. This do in remembrance of me.
naye akiisha kushukuru akaumega akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
After the same manner, he took the cup when he had supped, saying, this cup is the New Testament in my blood. This do ye as often as ye drink it in remembrance of me.
Mstari wa 25 inasema, na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu.
It's not a piece of bread.
Sio kipande cha mkate, mtu wa Mungu, sio juisi ile ya mzabibu, hapana,
It's not grape juice. But it's the body and blood of Christ.
bali ni mwili na damu ya Yesu.
And we're doing it in remembrance of Calvary Cross, the sacrifice that was made for our liberty.
Tunafanya hivyo kukumbuka ile kafara aliyoitoa kwa ajili ya uhuru wetu, ondoleo la dhambi.
The broken body of the Lord
Mwili ule uliomegwa, uliopondeka,
and the blood of Christ for the taking away and remission of sin.
na ile damu ya Yesu ambayo ndio inatuondolea dhambi. Lakini ukiwa umeokoka sawa sawa, usijidanganye na njia nyingine.
The Lord said in the Old Testament he would do a new thing.
Amesema atafanya kitu kipya.
He said, this is the New Testament in my blood.
Amesema hili ni agano jipya katika damu yangu.
As often as you drink of this cup, do it in remembrance of me.
Amesema kila mnapofanya hivi, fanyeni kwa ukumbusho wangu.
As often,
Mara nyingi uwezavyo.
somebody said, well, how many times do you have communion?
Mara ngapi mtu anauliza?
Some places of worship, they may have it every month.
Wengine wanafanya makanisa mengine kila mwezi.
I've heard some had it once a year.
Wengine amesikia kwamba mara moja kwa mwaka.
I don't think once a year don't qualify with the word often.
Sidhani kama mara moja kwa mwaka inatosha. Yaani often, mara nyingi, mara kwa mara tumeambiwa, sidhani.
It goes with the word once, one time.
Yaani inamaanisha mara moja tu.
But as often as you eat of, partake of his broken body and shed blood, you're doing it in remembrance of him.
Yaani mara nyingi jinsi ambavyo unapokea mwili wake na damu yake, tufanye mara kwa mara kumkumbuka.
Jesus told his disciples, if you don't eat of my body and drink of my blood, you have no part with me.
Muulize mchungaji wako atakuelezea. Amesema mtu aliyeokoka alafu hanywi mwili wake wala damu yake kama kumbukumbu, sio hana sehemu naye Mungu Kristo.
Amen. Amen. And he let those that were around him know, if you don't eat of my body and drink of my blood, you have no, not just no part with me, you won't have any life.
Yaani anasema usiposhiriki komunio kama mtu aliyeokoka kwa kufuata maelekezo, Huna sehemu na Mungu.
He that has an ear, let him hear what the Spirit has to say.
Huna. Anayesikia asikie Roho wa Mungu anachonena.
We owe God a praise.
Tunadaiwa sifa na Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
And 28, it says, let a man examine himself, and so let him eat of that bread and drink of that cup.
Mstari wa 28 unasema, lakini mtu ajihoji mwenyewe, na hivyo aule mkate na kukinywea kikombe.
I explained the broken body and the shed blood of Christ.
Ameelezea mwili uliopondeka na damu iliyomwagwa ile.
You need to examine yourself and see whether you're actually worthy to do it.
Inabidi ujichunguze. Jichunguze ndani yako kabla hujapokea komunio, kama kweli unastahili kupokea komunio ya Mungu.
Because if you do not qualify,
Kama ustahili.
as a saint,
Kama ustahili, kama mtu mteule uliookoka.
if you do not qualify as a child of God with God's Spirit,
Kama hujastahili, kama ukiwa na roho wa Mungu ndani yako.
this is what can happen to you.
Hiyo ndio kinachoweza kutokea na tunachosoma kinachoendelea.
Verse 30, for it says, hallelujah, 29.
Mstari wa 30. Mstari wa 29 kwanza.
It says, for he that eateth and drinketh unworthy, eateth and drinketh damnation to himself, not discerning the Lord's body.
Maana mstari wa 29 unasema, alaye na kunywa, hula na kunywa hukumu ya nafsi yake, kwa kutokupambanua ule mwili, yani thamani ya ule mwili, kwamba ule mwili ni nini.
Examine yourself and see whether you're worthy of it.
Mara nyingi kabla ya kupokea komunio ya Bwana, meza ya Bwana, jichunguze kama unastahili.
If you're going through the motions because everybody else is doing it,
Kama unafanya tu mkumbo kwa sababu wengine wanafanya hivyo,
if you see it as a cracker and some grape juice,
kama unaona tu ni juisi ya kawaida na mkate tu wa kawaida,
you can bring damnation unto yourself.
utajiletea hukumu juu yako wewe mwenyewe.
You miss heaven.
Utakosa mbingu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya Yesu.
Number 30, it says, for this cause many are weak and sickly among you, and many sleep.
Kwa sababu hiyo mstari wa 30 unasema, wako wengi kwenu walio hawawezi na dhaifu, na watu kadhaa wa kadhaa wamelala. Maana yake wamekutwa na mauti.
If you're not taking in sincerity and holy as unto the Lord,
Usipochukua kwa uaminifu na kwa utakatifu mbele za Bwana, utajikuta unadhoofika, utajikuta unapata magonjwa yasiyoeleweka.
you could get weak. You could get sick. And the scripture, where it says sleep, it means you die.
Na hapa anapozungumzia kulala ni kifo
31, it said, for we would judge ourselves, we should not be judged.
na kufa ukiwa katika mstari wa 31 anasema, lakini kama tungejipambanua nafsi zetu tusingehukumiwa.
But when we are judged, we are chastened of the Lord, that we should not be condemned with the world.
Mstari wa 32 unasema, ili tuhukumiwapo tuwarudiwa na Bwana, isije ikatupasa adhabu pamoja na dunia. Adhabu gani?
Say this in Swahili.
Moto wa milele.
This next verse is going to explain what he said in the other two verses.
Mstari unaofuata unafafanua alichosema kwenye mistari iliyotangulia.
It's going to get to the point.
Itaelezea vizuri.
Wherefore, the 33rd verse, it said, wherefore, my brethren, when you come together to eat, tarry one for another. And 34, it says, and if any man hunger, let him eat at home, that ye come not together unto condemnation, and the rest will I set in order when I come.
Umeona alisema, kwa hiyo ndugu zangu, mkutanikapo mpate kula, mngojaneni. Mtu akiwa na njaa na ale nyumbani kwake, msipate kukutanika kwa hukumu. Na hayo yaliyosalia ni japo nitayatengeneza.
Don't come to the Lord's table for fast food.
Usije kwenye meza ya Bwana ukiwa na haraka zako na makwazo yako.
Don't come to the Lord's table just for a meal,
Unakuja tu kwa ajili ya kula tu mwenyeji,
or to be seen, or to just let people know how holy you are, you with them.
kuwajulisha watu kama vile unajifanya uko nao, lakini kumbe ustahili, umejaa machafu mengi.
Amen. If you hunger, eat at home.
Kama una njaa, kabla ya hapo tangulia kwanza kula nyumbani kabla hujaenda.
Amen. And those that are coming for Holy Communion, sometimes some are coming, it could be various reasons why they may be delayed or late.
Unakuta saa nyingine wenzako wamecheleweshwa pale kanisani kuja.
The Bible says tarry one for another. That means wait.
Bwana anasema msubirianane.
But if you come, you're hungry, eat at home.
Msubiriane.
Don't come to the Lord's table, which is holy.
Kama ukija na njaa Kula nyumbani kwanza, usidhanie hapo ndio unakuja kushibia, utapata hukumu.
for a meal, for some fast food. 1 Corinthians 2:2.
Wakorintho wa kwanza 2:2. Haleluya.
And while I'm on communion, Holy Communion, a lot of us wash feet.
Ni wakati niko kwenye komunio, hii komunio takatifu, wengi tunanawa miguu, tunaoshana miguu kanisani kwa sababu Yesu alifanya hivi.
We wash feet because Jesus washed feet. Jesus washed the disciples' feet.
Yesu aliwaosha wanafunzi wake miguu.
But you have some preachers that are in error to say it's not needed.
Unaona watumishi wa Mungu wengine wanasema hamna haja.
They got some preachers that say that you don't need to be baptized in water.
Unaona wengine wanasema hutakiwi kubatizwa kwenye maji mengi.
Amen.
Amen.
Well, you know what? That's incorrect.
Lakini hiyo sio sahihi.
Because Jesus himself, he took a towel
Kwa sababu Yesu mwenyewe alichukua taulo, kitambaa,
and he washed the disciples' feet.
akawaosha wanafunzi wake miguu.
And he asked them, do you understand what I do?
Na akawauliza, mnaelewa ninachokifanya?
He said, if I, your Lord, he said, what I do, I do for an example.
Ninachofanya ninafanya kama mfano.
That if I, your Lord and Master, wash your feet,
Iwapo mimi Bwana wenu ninawaosha miguu,
that you ought to wash one another's feet also.
na nyinyi mnapaswa muoshane miguu yenu vivyo hivyo.
He did it as an example.
Alifanya kama mfano.
The Bible, the Word of God, we live by example.
Tunaishi kwenye neno la Mungu kwa mfano, mfano wa Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
As God commands.
Kama Yesu Mungu alivyoamrisha.
And the washing of feet is in conjunction with Holy Communion.
Na ndio maana kwenye komunio takatifu kuna kuoshana miguu siku hiyo.
Pastors have made it optional.
Watumishi wa Mungu wamejionea kwamba ni kwa hiari tu.
But when they were in the upper room,
Lakini walipokuwa kwenye chumba kile pale juu, walipata komunio takatifu, wakanawisha mikono, wakaosha miguu.
they had Holy Communion. They washed each other's feet. And the Word of God said they left singing a hymn.
Na Mungu inasema waliondoka wakiimba tenzi za Roho.
Hallelujah!
Haleluya.
They left singing a praise.
Wakimsifu Bwana. Haleluya.
Look it up.
Katafute kwenye andiko, tafuta neno hili.
Search the scriptures
Chunguza maandiko, tulia na maandiko, soma.
and find that what I'm saying is true.
Utaona tunachosema ni kweli.
It was done for our example.
Ilisemwa hivyo kwa mfano.
Not just Holy Communion, washing of feet, but they left singing a praise.
Waliondoka wakimsifu Bwana.
Hallelujah. Give God a praise.
Mpe Bwana sifa na utukufu.
We owe God a praise.
Tunastahili sifa, tunadaiwa na sifa na Bwana.
Thank you, Jesus.
Haleluya.
1 Corinthians 2:2.
2:2, Wakorintho wa kwanza 2:2.
And we're going to read to the 9th verse.
Tutasoma mpaka mstari wa 9.
1 Corinthians 2:2.
Yes.
It says, for I determined not to know anything among you, save Jesus Christ and him crucified.
Maana naliazimu nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo, naye amesulubiwa.
Saints, it's stay the course.
Watumishi wa Mungu, watu wa Mungu, tubaki kwenye njia.
Preach the word.
Wewe hubiri Injili, acha maneno mengine mengi.
Amen. It's for the saving of the soul.
Ni kwa ajili ya kuokoa roho za watu.
All these other things that are going on around us, yes, we're concerned. Yes, we are.
Ndiyo mambo yanayotuzunguka, ndiyo yanatutatiza mafahamu zetu, ndiyo.
But Jesus said, if you love me, keep my commandments.
Lakini Yesu amesema mkinipenda tiini amri zangu.
These are the last days. We are trying to win as many souls as we can before Jesus comes.
Hizi ni siku za mwisho. Tunajitahidi kuokoa roho za watu wengi kwa kadri Mungu atakavyotupa neema kwa ajili ya utukufu wake.
1 Corinthians 2:3, the third verse, it says, and I was with you in weakness and in fear and in much turmoil
Mstari wa 3 unasema, aliwaambia, nami nalikuwako kwenu katika hali ya udhaifu na hofu na matetemeko mengi.
and much trembling.
Na matetemeko mengi.
And we're with, hallelujah, those that are experiencing war in other countries. We're with those that have been experiencing diseases and being hospitalized for every month. And we're sending up prayers for the nation. We're sending up prayers for various the continents that are in the world and where God people dwell.
Unaona wengi sasa hivi wanapitia vita sehemu za mbalimbali duniani. Wengine wako hospitali wana magonjwa, wengine wanauguliwa nyumbani, wameambiwa nenda, hatuwezi kusaidia tena. Tunainua kila nafasi ukipata kumwombea mtu mwingine, kumtegemeza. Wewe waombea, achana na siasa, achana na hukumu, achana kusema oh, labda amestahili hii adha anayopitia. Wewe omba, Bwana Yesu awarehemu na waokoe roho zao.
Many people that are in fear.
Wengi wana hofu, wengi wako dhaifu,
Many people in weakness. Many people that are troubled and are trembling.
wengi wanatetemeka, hawana amani.
When one is sad, all is sad.
Mmoja akiwa na huzuni, na wewe uwe na huzuni kwa ajili yao.
When one rejoices, all rejoice.
Mmoja akiwa, wengine wakiwa na furaha, na wewe uwe na furaha na wale wenye furaha kwa wakati wao.
But it's so comforting to know
Lakini natia moyo kujua
that the Lord said, I will never leave you nor forsake you.
kwamba Bwana amesema sitakuacha, sitakupungukia,
And lo, I am with you to the end of the world, to the end of time.
nipo nawe mpaka mwisho wa dahari.
Hallelujah.
Haleluya.
It's comforting to know
Inatia faraja kujua
that where I am, the Lord is also.
kwamba mimi nilipo popote pale, Bwana yuko pamoja nami.
The Lord is with us right now.
Bwana yuko pamoja nasi hata saa hii, wakati huu.
Where two or three are gathered, he's in the midst.
Neno la Mungu linasema wawili watatu watakapokusanyika, yeye yuko katikati yao, Roho wa Mungu.
As the three Hebrew boys was in the midst of the fire and God was with them, God is with us in this message right now in the name of Jesus.
Kama wale Wayahudi vijana watatu walipokuwa katikati ya moto, Bwana akaonekana yuko katikati yao, na yeye yuko pamoja nasi katika jina la Yesu.
Hallelujah. Where the Spirit of the Lord is, there's liberty.
Pale ambapo Roho wa Mungu yupo kuna uhuru. Haleluya.
The fourth verse, and my speech and my preaching was not with an excellent of words of man's wisdom, but in demonstration of the Spirit and of power.
Mstari wa 4. Na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na nguvu.
Our praise and our gratitude for the Lord and for saving us and what we say to lift up Jesus is not in man's wisdom,
Yaani maneno tunayosema haya kushawishi watu waje kwa Kristo waokoke, sio tu ni hekima za wanadamu.
but it's a demonstration of the Holy Ghost that he put in us, of his Spirit and of his power.
Yaani ni kuonyesha jinsi ambavyo Roho wa Mungu ndani yetu anavyojaribu kuonyesha kwa nguvu yake kuwafikia watu wengi.
Hallelujah. After that the Holy Ghost has come upon you, you shall have power.
Baada ya hapo Roho wa Mungu alisema atakuja na utapewa nguvu.
Acts 1:8.
Matendo ya Mitume 1:8.
Amen.
Amen.
To walk right, talk right, pray right, live right.
Kutembea sawasawa, kuongea sawasawa, kuomba sawasawa, kuishi sawasawa kwa jina la Yesu.
In Jesus' name, we owe God a praise.
Tunadaiwa na Mungu sifa.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
We thank God for his Holy Spirit.
Tunamshukuru Mungu kwa Roho wake Mtakatifu.
The fifth verse, that your faith should not stand in the wisdom of men, but in the power of God.
Mstari wa 5. Ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu.
The praise that's coming out of our mouth.
Mstari mzito sana huo. Yaani maneno yanayotoka kwenye vinywa vyetu,
The praise that's coming from our heart.
sifa inayotoka kwenye mioyo yetu,
The praise of having a pure mind towards God and mankind.
yaani hali ya kuwa na akili fahamu iliyotakasika, iliyokaa sawa sawa katika Bwana,
It's not of man, it's not of man's wisdom, it's not of man's power. It's not of the flesh, but it's of the Holy Spirit of God.
sio ya akili za wanadamu au hekima za wanadamu, ni ya Roho Mtakatifu anapoweza kuweka akili ya mtu ikatulia kwa Mungu. Haleluya.
Howbeit, when we speak wisdom among them that are perfect, yet not the wisdom of the world, nor of princes of this world, that come to naught.
Yes. Walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii, wala ya hao wanaoitawala dunia hii, wanaobatilika.
But we speak the wisdom of God in a mystery,
Bali tunazungumza hekima ya Mungu.
even the hidden wisdom which God ordained before the world unto our glory.
Amina. Bali tunanena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliiazimu tangu milele kwa utukufu wetu.
We speak in these words in a mystery.
Tunaongea maneno haya ni siri kubwa ziko ndani yake.
The hidden mysteries of God, hallelujah, God revealing and giving us a revelation of his word,
Mungu anatufichulia wale tulionyenyekea chini yake, wewe unayesikiliza na sisi, siri zake za mbinguni
which God had predestinated, has given us, hallelujah, before the world unto our glory.
Yaani kabla ya hata ulimwengu huu haujaumbwa, kwa ajili ya utukufu wetu sisi, kutusaidia tukatukuzwe siku ile ya mwisho, ametupa haya maneno ya neno la Bwana.
God told the prophet, I called you from the womb.
Alimwambia nabii yule, nimekuita kabla hujazaliwa kwenye tumbo la mama yake.
I sanctified you. Amen. I knew you before you were even created.
Nilikujua kabla hata hujaumbwa.
Don't say that you're just a little child.
Wewe usiseme wewe ni mtoto mdogo.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Give God the glory.
Mpe Mungu utukufu.
He said, I'll give you the power to pluck up. I'll give you the power to plant. I'll give you the power to build up. I'll give you the power to tear down.
Akasema nitakupa nguvu ya kung'oa, ya kupanda, ya kujenga na kubomoa.
I'll give you the authority.
Haleluya.
Hallelujah. I'll give you the authority to go to the nations and say, thus says the Lord.
Akamwambia nitakupa mamlaka ya kwenda kwa mataifa ya kusema asema Bwana.
Don't worry, Paul. You must go before Caesar and testify.
Akamwambia Paulo aliambiwa usiwe na wasiwasi, unatakiwa uende mbele ya Caesar, Kaisari, ukatoe ushuhuda.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Haleluya.
Give God the glory. Give God the praise.
Mpe Bwana utukufu.
The 8th verse.
Mstari wa 8.
Hallelujah. It says, which none of the princes of this world knew. For had they known it, they would have crucified the Lord of glory. I'm going to read that again.
Haleluya.
I'm going to read number 7 and then I'll read 8.
Haleluya.
But we speak the word of God in a mystery, even the hidden wisdom which God ordained before the world unto our glory, which none of the princes of this world knew.
Yes.
For had they known it, they would not have crucified the Lord of glory.
Haleluya.
Read those two verses again.
Wakorintho 1:2, nitasoma mstari wa 7 na wa 8 tena.
Thank you, Jesus.
Bali twanena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wetu, ambayo wenye kuitawala dunia hii hawaijui hata moja. Maana kama wangaliijua wasingalimsumbua Bwana wa utukufu.
Give God the glory.
Samahani, wasingalimsulubisha Bwana wa utukufu.
They wouldn't have crucified Jesus if they known that it would brought forth salvation.
Samahani, wasingemsulubisha Yesu kama wangejua, kama wangefahamu kwamba italeta wokovu.
They wouldn't have crucified Jesus
Wasingemsulubu Bwana Yesu
if Satan known that it would give him victory over death,
kama shetani angejua kwamba itampa Yesu ushindi juu ya kifo, juu ya mauti,
victory over hell,
nguvu juu ya jehanamu,
victory over the grave.
ushindi dhidi ya kaburi.
Hallelujah.
Haleluya.
Him being raised with all power.
Alivyofufuka kwa nguvu yote na mamlaka yote.
God didn't have a plan. God did not have, they say, well, he had a plan. No, God has a plan.
Yaani wanasema Mungu alikuwa na mpango. No, Mungu ana mpango hata leo.
And the plan was, hallelujah, to redeem us from our sin.
Na mpango huo ni kutuokoa sisi na dhambi zetu. Haleluya.
But the only way it would be done was through his blood.
Lakini hiyo inafanikiwa kwa damu yake, kupitia damu yake.
For without the shedding of blood, there is no remission, no takeaway of sin.
Kwa maana bila kumwagika damu hakuna ondoleo la dhambi.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
We got to give God the glory.
Inabidi tumpe Mungu utukufu.
Oh, hallelujah.
Haleluya. Thank you Lord.
We got to say thank you, Jesus.
You are worthy, Jesus. Haleluya.
Thank you for the blood.
Asante kwa damu ya Yesu.
Hallelujah.
Haleluya. Wewe ni mwaminifu.
Isaiah, I believe the first chapter. Though your sins be red as scarlet, he will make you white as snow.
Kitabu cha Isaya kinatuambia japo dhambi zetu ni nyekundu kama kula neva kwa Kiswahili, zitasafishwa nyeupe kama zikawa nyeupe kama theluji.
The blood of Jesus will make you white as snow.
Haleluya.
Come, let us reason together.
Njoo hebu tusemezane, tuelezane, tueleweshane.
Hallelujah.
Haleluya.
Though your sins be as red as scarlet,
Iwapo damu, yani dhambi zako ni nyekundu kabisa, lakini Mungu atakusafisha.
he will make you white as wool. Blood is a stainer,
Unajua damu inaweka alama, hasa kama kuna nguo nyeupe au rangi zilizokuwa zinaonyesha.
especially on white and light colors. But God can take that same blood
Mungu anaweza akachukua ile damu, shangaa hiyo
and reverse the process
akabadilisha utaratibu, akasafisha ukawa nyeupe nyeupe.
and make you white as snow. Hallelujah. That you will wear, hallelujah, white linen.
Haleluya. Nafsi yako ikawa safi. Ukivaa nguo nyeupe,
And white linen is, hallelujah, the clothes that the saints will wear.
na ukumbuke kwamba nguo nyeupe ni rangi ya watakatifu.
The heavenly cloth that's worn by saints.
Kumbuka hilo neno. Yaani kule mbinguni ndio rangi wanaovaa watakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
God is able.
Mungu anaweza.
There's nothing too hard for God.
Hakuna kigumu kwa Mungu. Hakuna kigumu kwa Yesu.
Thank you, Jesus, to do exceedingly and abundantly above all we can ask or think.
Hakuna. Mkamate Yesu vizuri. Anaweza kufanya zaidi unavyoweza kudhania. Kamata neno la Mungu, nyenyekea mbele za Mungu.
Thank you, Jesus.
Nyenyekea na chini ya Roho Mtakatifu.
Hallelujah. So they would not have crucified him if they knew.
Haleluya. Wasinge msulubu Bwana Yesu kama wangejua.
The devil, he can't torment you. He can't do a lot of things to you because you have power over him.
Shetani hapaswi kuwa na nguvu kiasi hicho juu yako, kwa sababu wewe una nguvu juu yake.
Unless you tell him your mind.
Mpaka ukimwambia siri zako ndio shetani atakutesa.
I'm going to the store. The devil, he the prince of the airways.
Nenda dukani, anakufungisha mtego njiani.
He hear what's going on.
Anasikia unachosema. Haleluya.
Oh, you going to the store? Okay, I'll meet you on the street.
Anakutana na wewe njiani. Haleluya. Mambo mengine weka tu siri yako ndani.
It's foolish to tell your whole mind.
Usipende kusema mipango yako yote wazi.
It's foolish to answer a matter without hearing it.
Ni sio hekima kusema kitu kama hujakichunguza.
But don't do like Hezekiah and invite the Philistines and invite the enemy in to see his weapons of war.
Usifanye makosa kama alivyofanya Hezekiah. Kamleta adui, kamkaribisha adui, kaenda kumuonesha mali zake zote alizokuwa nazo.
To give these strangers of another nation a tour of his own.
Kiburi ni kibaya sana. Kujisifu, kujiona ni kibaya. Akawapa nyumbani kwake wote, akawapa ziara nyumbani kwake, akaonesha kila kitu.
To show him all his money.
Pesa zake zilipo, mali zake zilipo.
That was very foolish.
Yaani ilikuwa ni alikosa hekima kabisa.
And he went down and sleep in peace, but at the same time, he said, God said, you're going to suffer for it.
Akaenda kulala kwa amani eti baada ya hapo. Mungu akamwambia utateseka kwa ajili ya hili.
Because they're going to come and take everything that you have
Watakuja kuchukua kila ulichokuwa nacho.
and going to make your children into concubines.
Na watafanya mabinti zako watakuwa makahaba kwao wakitembea nao.
It's written in the Word of God. He that has an ear, let him hear what the Spirit has to say. Don't be telling the devil, hallelujah, your whole mind.
Usimwambie shetani mipango yako. Acha kusema sana mipango yako.
Don't let your left hand know what your right hand is doing.
Mkono wako wa kushoto usijue mkono upande wa kulia una.
Don't invite the devil into your home.
Mkaribishe shetani nyumbani kwako.
As hallelujah, as Joshua said, you might serve idol gods like you did on the other side of the flood.
Kama Yoshua alivyosema. Aliwaambia wale wana wa Israeli, mlikuwa mnatumikia miungu mingine kule Israeli, Misri.
If that's what you want to do, you go ahead and do it.
Kama mnachotaka kufanya endeleeni.
But as for me and my house, we're going to serve the Lord.
Akasema lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
The Word of God said in the New Testament,
Katika Agano Jipya neno la Mungu linasema
if somebody come to your door with another gospel, don't let them in, because you'll be a partaker of their sin.
mtu akija mlangoni kwako na injili nyingine usimruhusu kuja ndani. Utakuwa unashiriki dhambi zao.
You don't understand it? You don't know that?
Uelewi?
Look it up.
Nenda kaangalia kwenye maandiko.
I can bring scripture.
Tunao wanaohubiri wengi tu wanazungumza.
I can tell you the scripture, but you know what? He said, if you seek me, you're going to find me.
Neno lake linasema ukinitafuta utanipata.
Study your Bible.
Soma Biblia yako vizuri.
Study the Word of God.
Soma neno la Mungu.
Because that's the only thing you need to fight the devil with.
Ndio hicho unachohitaji kupigania shetani siku za mwisho. Huna silaha nyingine.
That's the only thing you need to feed the Holy Ghost, the inner man, the Spirit of God.
Ndicho unachohitaji kulisha roho wako, roho wa Mungu aliyeko ndani yako apate nguvu.
We can let the devil in, and we can invite the devil in, and a little leaven leaven a whole lump.
Roho wako upate nguvu, utakaso.
You can invite the devil in, and you can have some problem getting him out.
Unaweza kumkaribisha shetani mara nyingine ni vigumu kumtoa.
You invite a witch in through a Ouija board, and you're going to have some problem getting them out.
Ni kazi kumtoa. Unakaribisha shetani. Kuna watu wanatumia vitu vya kishirikina huku, unatumia vitu vya kishirikina, vitu vya kipepo, inakuwa ni kazi kumtoa ndani. Amejaa kwa watoto, amejaa kwa familia, wanafamilia, inakuwa ni ngumu kumtoa.
Stay holy, live holy, and give God the praise.
Baki kuwa mtakatifu, mpe Bwana utukufu.
We owe God a praise.
Tunampa sifa utukufu Bwana Yesu.
Hallelujah. And I just want to conclude this.
Haleluya. Tamaliza kusema kwamba
Hallelujah. 1 Corinthians 2 verse 9. But as it is written, eyes have not seen, nor ears heard, neither have it entered into the hearts of men,
Yes.
the things in which God hath prepared for them that love him.
Nitasoma Wakorintho wa kwanza sura ya 2:9.
Hallelujah.
Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika mioyo ya mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Mpende Mungu.
Eyes have not seen, no, he said, hope for those things in which you don't see, because those things that you don't see are eternal in the heaven.
Mpende Mungu. Yaani usienende zaidi kwa vitu vinavyoonekana, nenda kwa vitu visivyoonekana. Maanake vile visivyoonekana ni vya milele. Mpende Mungu kwa kila kitu.
Hallelujah. No man has seen God and lived, but God promised that he will receive us, and not only receive us, that we will see him face to face. Hallelujah.
Haleluya. Mungu ametuahidi tutamuona uso kwa uso.
Thank you, Jesus. Hallelujah.
Let me say something about loving God.
Yes.
People should love God 100%, not in parts.
Yes.
Not in this part of their life. Oh, here, Lord, I follow you, I love you here.
Mm-hmm.
Love God even when you are being seen like you crazy. Like you're being seen like you're a fanatic.
Yes.
Like, hey, it doesn't take all that. Love God that much in everything in your life.
Yes. Yes.
Let me say it in Swahili. Yaani mpende Mungu katika yote. Sio unachagua hapa unaacha hapa. Mpende Mungu hata ukionekana ueleweki, ukionekana umechanganyikiwa. Mpende Mungu katika maeneo yako yote ya maisha. Kuna gharama kumfuata Mungu. Asikudanganye mtu wa Mungu. Kuna gharama. Kama ulipi gharama kumfuata Kristo, kama hakuna maneno kuhusu wokovu wako kwamba huyu amezidi kupita kiasi, bado hujampenda Mungu vizuri.
Yeah. The greatest gift of all is love.
Yaani zawadi ya thamani kuliko yote ni upendo.
And you have the Holy Ghost.
Na unaye Roho Mtakatifu, una roho wa upendo ndani yako.
You have the Spirit of love. You have Christ in you.
Wapende adui zako.
You have the Spirit of love.
Siri kubwa hiyo. Una roho wa upendo.
The man of God said, we need not teach you how to love because you have the Spirit of love.
Waombee adui zako.
You have the Spirit of Christ.
Tunaambiwa, Yesu alituambia hatuna haja hata kufundishwa upendo kwa sababu ndani yetu kuna roho wa upendo tayari.
Eyes have not seen, ears have not heard, neither has it entered into the hearts of men those good things that God have laid up, that God has prepared for them that love him. God, New Jerusalem is your home.
Yerusalemu mpya ni nyumbani kwako iwapo utampenda Mungu sawa sawa.
Like I said before, there are benefits in being saved.
Kuna faida kama alivyosema mwanzoni, kuna faida za kuwa umeokolewa.
Good benefits in being saved and being a child of God.
Faida nzuri sana za kuwa mtoto wa Mungu.
And the main one is to have the promise, to have eternal life and to go to heaven and to be with the Lord forever.
Na cha thamani kubwa kuliko yote ni kuwa na uzima wa milele, kuepuka jehanamu, mateso ya milele. Hakuna thamani ya kubwa kama hiyo.
And having the Holy Spirit, you have your ticket.
Na kuwa na Roho Mtakatifu, unayo tiketi yako.
You have access to not only God, but to heaven.
Una nafasi ya kuingia mbinguni.
When you have a ticket, it's just for one person
Tiketi ni huwa ni ya mtu mmoja kuingia kwenye sehemu fulani au shughuli fulani.
to enter an event. You can't break off a piece and give it to different people
Huwezi kuikata ile tiketi vipande eti watu mkashare,
because it become invalid.
kwa sababu inakuwa batili.
But by having that ticket,
Kwa kuwa na ile tiketi,
or by having that key to open your front door,
kuwa na ule mfunguo wa kufungua mlango wako. Funguo ni mmoja, huwa sio mbili.
it gives you access.
Inakupa njia ya kuingia.
Amen. You have your ticket to glory.
Ukiokoka unapata tiketi yako ya kuenda uzima wa milele, kwenda mbinguni.
Let's stay faithful, saints. Let's continue to praise God.
Endelea kumsifu Bwana, mtumikie Bwana, tunza utakatifu, shiba maneno, shiba neno la Mungu.
Let's continue to give God the glory. And in all things, not just in some things, give thanks, because it's God's will that we praise him, because we were created to worship him.
Amen. Yes. Amen. Tumeumbwa kumwabudu. Let me say something. Watu wa Mungu, iwapo hujampokea Kristo, I'm saying for those who are not saved, we'll post a prayer underneath our videos. They can follow that prayer. We'll post a group that you can come and study the Bible, ask questions. Find a pastor that is preaching the true word where you are.
Amen.
Usiokoke ukadhania imeisha.
Sound doctrine.
Because you need to be baptized. You need to learn the word enough to prepare your heart so you can receive the Holy Ghost. Ukiokoka usiishie hapo. Tafuta mchungaji akufundishe neno. Huna mchungaji, njoo, kuna makundi tumetengeneza kukusaidia. Hujapokea Roho Mtakatifu, hujabatizwa kwa jina la Yesu, bado hujatimiza.
I want to say something in conjunction to that, and then we're going to end it.
Naongezea kwa hilo.
Acts 2:38,
Matendo ya Mitume 2:38,
baptism for the remission of your sins and receiving the Holy Ghost, it's not going to have no effect for you if you don't believe that Jesus is Lord.
batizo kwa ondoleo la dhambi, kupokea Roho Mtakatifu, itakuwa haina faida yote kwako kama hauamini kwamba Yesu ni Bwana, kama haukiri kwamba yeye ni Bwana.
If you don't confess that Jesus is Lord. Hallelujah. If you don't turn around from your way
Haleluya. Kama Kaa katika njia zako zote za kuishi, kufuata njia za Mungu.
of living to God's way. If you have not made up in your mind,
Kama hujaamua kwa kumaanisha thabiti, uamuzi thabiti,
hallelujah, that not just believing that he's the Lord, but also believing him for his word,
sio kuamini kwamba yeye ni Bwana, kumwamini kwa neno lake alilolisema haitakusaidia.
it will not benefit you.
Bado jehanamu ndio njia unayoelekea. Lazima tukwambie ukweli, hatukuhukumu, tunakwambia ukweli.
You got remember again, they that come to God must believe that he is.
Wanaokuja kwa Mungu lazima waamini kwamba yupo hai, kwamba yeye ni Mungu, hakuna mwingine.
That he is what? That he is God. They come to confess that he is Lord.
Kukiri kwamba yeye ni Bwana
Right? Confession with your mouth and believe in your heart. Amen.
ni vizuri, kukiri na kinywa na kuamini moyoni mwako, amina.
You got to do that. By grace we are saved and not by works, but that's what the scriptures say.
Hiyo ni vizuri, ndio maandiko anasema, amina.
But to equally divide the word of truth, the word of God say, hey, but that I show you my faith by my works.
Lakini
Faith without, as the body without the spirit is dead, faith without works is dead also. So it's things that we have to do to stay saved and sanctified, to see Jesus.
Unaona, maandiko yanatuambia jinsi ya kufanya, lakini kuna vitu tunatakiwa kufanya ili tubaki katika wokovu.
And in doing those things, the Great Commission of the Lord is to go out in all the world and preach the gospel to every creature that they may be saved.
Kumbuka, kazi kubwa ya mtu aliyeokolewa ni kuenda ulimwenguni kuhubiri Injili ili walimwengu wengine nao waokolewe. Ndio maana kwenye kundi letu la kusoma neno la Mungu tunakuambia chukua ile mistari kafundisha watu wengine.
So all those that are just saying, I confess, I gave God my heart, I gave him this, you got a lot more to do. You got to take another step in God's grace, in his mercy, to receive the Holy Ghost. And that's being born again of the water and of the Spirit to enter and to see the kingdom of God.
To enter. Yaani ukiokolewa, ndio maana tunakwambia bado jifunze neno, ubatizwe kwa jina la Yesu, uweze kupokea Roho wa Mungu wa kweli, sio yule wa kujibabatiza wa kujidanganyisha, yule unawekewa tu mikono yetu umepokea. Hapana, hakikisha roho yako umepokea. Huwezi mwili na roho na maji kuona ufalme wa mbinguni.
So for a preacher or for someone to say,
Kwa mtu au mhubiri yote kukwambia huhitaji yote hayo, huhitaji yote hayo, rudi kwenye maandiko.
you don't need that, you don't take all that, you calling the Lord a liar? Is it possible that Jesus is a liar?
Ina maana Mungu ni muongo? Inawezekana Yesu akawa ni muongo?
The same God that you said that saved you and set you free,
Huyo Yesu ambaye amekuokoa, amekuweka huru,
he tell you you got to be baptized in his name to enter and see the kingdom of God.
anakuambia lazima ubatizwe kwa jina lake kuona ufalme wa mbinguni.
And you say that that's not needed, that's not necessary.
Unasema haitakiwi, sio muhimu.
I rather believe God than man.
Ni afadhali muamini Mungu kuliko kuamini wanadamu.
Let God be true and every man a liar, that your sayings be established.
Wacha Mungu awe mkweli na wengine wote wanadamu wawe waongo.
That when you are judged, or when I am judged for what I say, I can stand on the word.
Tutahukumiwa. Tukihukumiwa kwa tunayoongea,
I'm justified by the word of God.
ninaweza nikasema ninasimamia mstari andiko hili.
Amen.
Amina.
So blessed are those that believe and have not seen.
Wamebarikiwa wanaoamini na hawajamuona.
You haven't been baptized in Jesus' name? Find a pastor that baptized in Jesus' name for the taking away of your sins.
Hujabatizwa kwa jina la Yesu, tafuta mchungaji. Wapo, wapo. Wengine tutakusaidia kuunganisha nao, wapo.
In accordance to Acts 2:38.
Kutokana na Matendo ya Mitume 2:38.
He that believeth and is baptized, Jesus say, shall be saved.
Yule ambaye ameamini na kubatizwa ataokolewa.
Jesus said, he that believeth not shall be damned.
Yesu amesema asiyeamini atahukumiwa.
That's where the rubber meets the road.
Ndio hapo ukweli unapogundulika uko wapi.
The same Jesus that you said, well, I confess and I receive, and just call it a day.
Yesu tunayemkiri, nimepokea, unasema nimetosha.
Case dismissed, case dismissed, saved by grace. He died on Calvary.
Kama nimeokoka kwa neema, nimetosha, sitaki kufanya chochote.
I ain't got to do nothing. You need to read your Bible.
Nenda kasome Biblia yako tena,
You need to ask God for understanding of his will and his way.
mwambie Mungu akueleweshe neno la Mungu, nia yake na kweli yake.
Yes, we're saved by grace.
Tumeokoka kwa neema, ni kweli.
We're saved by faith.
Tunaokoka kwa imani, ni kweli.
Those that confess Christ are of Christ.
Wanaomkiri Kristo ndio wa kwake. Amina.
But don't confuse those scriptures with the plan of salvation.
Usichanganye maandiko hayo kwamba ndio wokovu, mpango wa wokovu ulio kamili ndio hapo mwisho.
Lord, I tell you, he that has an ear, let him hear what the Spirit has to say.
Yule mwenye sikio na asikie Roho wa Mungu anachosema.
Praise the Lord.
Barikiwe.
And may the grace of God and the sweet communion of the Holy Ghost be with you all this day and forevermore.
Imani ya Bwana na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nanyi siku ya leo na milele.
In Jesus' name we pray.
Kwa jina la Yesu naomba.
Amen. Go with God.
Amina.
Be in peace.
Endeni kwa Bwana, muwe na amani.
Thank you, Jesus.
Amina. Asante.
Yesu. Thank you, Jesus.